Sasa tutatizama aya ya kwanza katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anatuambia hivi: wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, usidhani kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika. Usidhani hata dakika moja kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika kwamba kwa yale ambao madhalimu, watu waovu wanayoyafanya. Maana unaweza kuona hivi tangu siku 100 Gaza Waislamu wanapigwa, wanauawa, wanawake, watoto, wazee, majumba yanabomolewa. Hivi Mwenyezi Mungu yuko wapi? Inaweza ikakupitikia kama mwanadamu ukajiuliza jambo kama hilo. Sawa. Sasa Mwenyezi Mungu anakupoza kwanza wewe Muislamu unaoona matokeo kama hayo, basi elewa kwamba usidhani kwamba Mwenyezi Mungu hayupo, usidhani kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika, hayaoni yale yanayapitika. La, Mwenyezi Mungu anayaona. Hii ni katika kuhusu Gaza. Hata tunajua kaumu Lut Mwenyezi Mungu aliwaangamiza, lakini baada ya miaka mingapi walifanya uchafu wao, Mwenyezi Mungu baadaye hatimaye ndiye akaja kuangamiza. Firauni, tunajua kisa cha Firauni na Bani Israeli, aliua, alijidai kwamba yeye ndio Mwenyezi Mungu, lakini Mungu alimpa kamba muda. Kile kipindi chote watu wanaweza kadhani hivi Mungu alikuwa wapi mpaka kumwachia Firauni adeclare aseme kwamba yeye ni Mungu kabisa, lakini hatimaye Mwenyezi Mungu alikuja kumwangamiza. Tunajua katika kipindi cha kwanza cha Uislamu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam iko Maka karibu miaka 10 au 13, Waislamu walikuwa wanateswa, Waislamu walikuwa wanapigwa, Waislamu walikuwa wanatukanwa, Waislamu walikuwa katika mahali iliyokuwa ngumu sana muda wa miaka yote hiyo. Mtu anaweza kujiuliza hivi Mwenyezi Mungu alikuwa wapi muda wa miaka yote hiyo? Lakini Mwenyezi Mungu ana hikma yake, Mwenyezi Mungu ana mipango yake, hatimaye aliwaangamiza na kuwapa ushindi Waislamu. Sasa hii inatufanya mimi na wewe katika kuzingatia hii aya sana, Surat Ibrahim, yani sura ya 14 aya ya 42. Usidhani Mwenyezi Mungu anakuzindua, usidhani kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika kwa yale ambao wa madhalimu, watu waovu wanayoyafanya, uchafu na madhambi wanayoyafanya. Tunaona hata katika ulimwengu madhambi yako mengi, hata yale yanayokupata wewe katika familia yako, iwe ni msiba, iwe ni matatizo, iwe ni watu wenye kuhusudu. Mungu anakukumbusha usidhani kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika, hayaoni. Anayaona, lakini Mwenyezi Mungu anawaachia na kuwapa kamba mpaka huyo muda atakayotimia wenyewe. Hii ni mazingatio ya kwanza, sio tu kwa yale yanapitika Gaza, Palestine, bal yale yaliyopitika zamani na yale yanayokupitia wewe kama mwenyewe au wewe kama na familia yako au kama jamii. Hebu turudi kidogo katika historia. Katika wakati Mtume anahamia sallallahu alaihi wasallam, anahamia Maka, anahamia Madina, ilipita muda mrefu mpaka wakati Mwenyezi Mungu ameleta nani ya kufanya umra. Ilikuwa takriban baada ya miaka 6. Hicho kipindi chote Waislamu walikuwa hawaruhusiwi kurudi kuingia Maka au kwenda kufanya ibada katika msikiti ule, kwa kufanya tawafu, ibada kama vile ya tawafu, walikuwa hawana ruhusa hiyo. Baada ya miaka 6 Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamua kwa kuchukua pamoja na masahaba kuambia anataka kwenda kufanya umra Maka. Walitoka kundi la masahaba takriban 1400 kwenda pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Madina, wanakwenda Maka kufanya umra. Matokeo ni kwamba walifika katika sehemu fulani wanaita Hudaibia, mji kijiji fulani wanaita Hudaibia. Wakasimama pale. Mtume akaona lazima abu ya mtume kwanza mtu mmoja aende Maka awafahamishe wale viongozi wa Maka kwamba hawaji kupigana, hawaji kwa sababu ya vita, wanakuja tu kwa ili kufanya umra, yani wanakuja kwa amani. Akamtuma Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan ambaye ni khalifa watatu wa Uislamu. Uthman akatangulia Maka, akafika pale Maka, akakutana na viongozi wale wakubwa kina Abu Sufyan na wengine kuwafahamisha. Wakamwambia kama wewe unataka kufanya tawafu, nenda kafanya tawafu, lakini wengine hawaingii. Na yeye akakataa kufanya tawafu peke yake. Walichokifanya, wakamziwia Uthman ibn Affan, baki hapa wewe, hurudi.
Walikaa siku baada ya siku, habari ikawaja kuwafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba kwamba Uthmani ameuawa. Mtume akaona sasa hapa inaweza kuwa ni hatari, akawaambia masahaba sasa akawakusanya kwamba hebu mnifanyie kitu naita bai'a, yani mniapie kiapo kwamba pakitokea lolote mtakuwa pamoja na mimi, mtakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu na hamtorudi nyuma. Inaitwa bai'a, ni kiapo, yani pledge of allegiance wanaita Waingereza wanaita hivyo. Maswahaba wote kila mmoja mmoja akaja na anafanya kiapo kwamba bana, mimi na hapa kwamba nitakuwa pamoja na wewe na sintorudi nyuma, nitamtumikia Mwenyezi Mungu, nitakuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu, nitajitolea juhudi fi sabilillahi. Wakafanyia kiapo na Qur'ani ikaja kuthibitisha hicho kiapo. Walimfanyia kiapo ilikuwa ni sehemu ile na ambao chini ya mti. Katika surati Fath Mwenyezi Mungu anasema laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, kwamba Mwenyezi Mungu ameridhia kwamba ameridhia waumini wanaume na waumini wanaume kwamba wamemfanyia bai'a kiapo chini ya mti. Yani ulikaa pale chini ya mti, mmoja mmoja anakuja anafanya bai'a kwamba ya Rasulullah, sisi tutakuwa pamoja na wewe, chochote kitakachotokea sisi tutapambana pamoja na tutakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika njia yake. Basi matokeo ni kwamba wale wakaona kama Waislamu wamekuwa ni kundi likubwa hivi, tumemzuia huyu pasiji kutokea tena vita hapa. Wale wa viongozi wa makafiri Maka wakatuma kundi la baadhi ya watu kwenda kufanya negotiation, yani mazungumzo na Mtume sallallahu alaihi wasallam Waislamu kwamba tusigombani, hebu tufanye sulhu, yani reconciliation, yani mkataba. Wakaenda kundi fulani wakafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakafanya makubaliano, na makubaliano yao yakaandikwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pale na Ali ibn Abi Talib khalifa wa nne ndiye alikuwa mwandishi, na upande wa hao makafiri palikuwa jamaa mwingine alikuwa anaitwa Suhail ibn Amr, ndio alikuwa anasimamia mkataba huo. Sasa tizama vile mkataba ulivyoandikwa, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ali, hebu andika, uktub bismillahir rahmanir rahim, anza kuandika kwa jina la Mwenyezi Mungu arrahmanir rahim. Yule Suhail na wale wanatizama pale, akaziwia mkono wa Ali ibn Abi Talib kwamba bana, usiandike arrahmanir rahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu, sisi hatutambui sifa hiyo. Wenyewe walikuwa hawatambui Mwenyezi Mungu kwa sifa hii arrahmanir rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali, basi hebu ondoa, usiandike, andika tu bismillah, bismika Allahumma, kwa jina lako Mwenyezi Mungu basi. Hadha ma salaha alayhi Muhammad Rasulullah, haya ndiyo makubaliano ambayo anayofanya Muhammad mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Akaziwia tena mkono wake akamwambia, bana, usiandiki Rasulullah kwa sababu sisi hatukutambui kama wewe ni mtume. Mtume akamwambia basi sawa. Huku na masahaba wanatizama ule mkataba unavyoandikwa, wanachukia, kwa nini huyu anakataa asiandiki bismillahir rahmanir rahim, na mtume anaachia. Kwa nini tena anakataa asiandiki Rasulullah na mtume anakubali? Tizama, kuna mafunzo mengi hapa mpaka ya mwisho mkataba ukatia mkataba. Pointi ya makubaliano ya mkataba inasema hivi, ya kwanza kwamba makundi mawili haya, Waislamu na hawa makafiri wa Maka, waache, hakuna tena ugomvi muda wa miaka 10, yani wasipigani muda wa miaka 10, mkataba wa amani. Pointi ya kwanza. Pointi ya pili wakasema, nyinyi Waislamu mnataka kwenda kufanya umra, hakuna kufanya, msifanye umra huu mwaka huu, rudieni Maka, Madina, mtafanya umra mwaka ujao. Mtume akakubali. Pointi ya tatu ni kwamba mmoja katika wao makafiri akitoka Maka anakuja kuhamia Madina, basi mrudisheni, mumrudishe Maka. Lakini mtu wenu wa Madina akija kuhamia Maka hatuwezi kumrudisha. Mtume akakubali, na pointi zingine zilizoandikwa. Sasa hapa utatizama maswahaba walichukia, Sahaba kama vile Umar ibn al-Khattab akaona kama huu ni udhalili kabisa, wametunyanyasa, wametudhalilisha sisi Waislamu. Kwanza wanatukatalia tusifanye umra, alafu wamekataa tuandike jina la Rahman Rahim, wanakataa tusiandiki Rasulullah, alafu tena mtu wao akija kuhamia Madina tumrudishe, lakini wakwetu akikimbilia Maka hawezi kurudishwa. Wakaona kwa macho ya ubinadamu na kwa ufahamu kweli, unaona kama kweli huu mkataba haukuwa mzuri, subhanallah. Sawa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana plani yake, ana hikma zake kwa kumwachia Mtume swalla sallam kuridhia yale. Subhanallah, eh? Yaliyotokea matokeo ni kwamba baadaye wakarudi Madina. Waliporudi Madina njiani, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba kwamba nazalat alaihi albariha sura, yani Mwenyezi Mungu kanteremshia sura katika Qur'ani, hiya ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, sura ambayo imeteremkia ni bora kwangu kuliko dunia na vyote vilivyokuwa katika dunia. Akamwambia ni sura gani? Akamwambia ni Surat Fath. Surat Fath. Surat Fath ni sura ya ushindi, ya victory. Masahaba wakashangaa, sura ya ushindi, ushindi gani tena huyu jamani, ambayo na sisi tumenyanyasika katika mkataba huo, eh? Sasa ni ushindi gani? Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasomea sura ambayo inasema mwanzo, bismillahir rahmanir rahim, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Anamfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika sisi tumekufuletea ushindi uliokuwa wazi, na Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako yaliyotangulia na madhambi yako yatakayokuja, na atatimiza neema zake kwako na kukuongoza katika njia iliyonyooka. Sahaba wakastaajabu kwamba ushindi, tumetoka kusaini kitu ambacho tumenanisika humo, tumeridhia na hichi, tumeacha hivi, tumeacha hivi, alafu tena kuna ushindi. Hawakuelewa ni ushindi gani Mwenyezi Mungu anakusudia hapo. Baadhi yao wakasema, wakamwambia, ya Rasulullah, hani'an mari'an ya Nabii Allah, kwamba pongezi ni kwako mjumbe wa mtume wa Mwenyezi Mungu, ni kwamba bayyana Allahu ma yaf'alu bik, Mwenyezi Mungu amebainisha yale atakayokufanyia, atakusamea madhambi yako yaliyotangulia, anakusamea madhambi yako yaliyokuja. Haya ni ya kwako. Famadha yaf'alu bina, vipi na sisi ambao tuko pamoja na wewe, Mungu atatufanyia nini? Pale pale tena Mwenyezi Mungu akateremsha katika sura hiyo hiyo aya ambayo inasema liyudkhila almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kwamba Mwenyezi Mungu atawaingiza waumini wanaume na waumini wanawake katika mabustani ya pepo, chini yake inapita mito. Na mwisho wa aya akasema wakana dhalika inda Allahi fawzan adhima, na hayo kwa Mwenyezi Mungu ni ushindi uliokuwa mkubwa. Allahu akbar. Sasa tizama huyo ushindi ulikuwa wapi? Wameshanyanyasika. Baadaye, baada ya miaka takriban miwili, watu walioingia katika Uislamu waliingia kwa wingi kuliko wale Waislamu waliotangulia mwanzo. Yaani Uislamu walikuwa ni wengi, walaanza kuingia katika dini, makabila mbalimbali, Madina ikashamiri na Uislamu, watu kuingia katika Uislamu. Na baadaye ndio ilikuwa Fathu Makka, yani kuingia sasa Makka na kuleta ushindi uliokuwa mkubwa. Na akaja sura ya mwisho, idha jaa nasrullahi wal fath, inapokuja nusra Mwenyezi Mungu na ushindi, waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utaona watu vile wanavyoingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Hapa maana yake mafunzo tunayapata nini? Yale ambao kwa binadamu wa sahaba waliona kwamba ni kunyanyasika, lakini kwa Mwenyezi Mungu ilikuwa ni ushindi. Mwenyezi Mungu alikuwa ndio njia ya kuandaa ushindi. Sawa. Yale ambayo tunayapeleka sasa sisi, kwa nini nileta kisa hichi? Ni kwamba haya tunayaona Gaza na Palestine, wanauawa, Waislamu wanakufa, watoto wa nini, mtu utaweza kufikiria kwa nini hii Mwenyezi Mungu iko wapi jamani? Lini ushindi wa Mwenyezi Mungu utakuja? Ushindi wa Mwenyezi Mungu unaweza utakuja, lakini sisi hatujui utakuja lini. Lakini ushindi wa Mwenyezi Mungu unakuja kuonekana baadaye. Kama hapo katika hiyo mkataba ilikuwa inaonekana kama unyanyasaji, lakini baadaye ilikuwa ukoje kwamba ndio ulikuwa ushindi wa Mwenyezi Mungu, njia ya ushindi wa Mwenyezi Mungu kuja. Na haya tunayoona Palestine mathalan, tunaona ni wana mauaji, lakini ukija kutizama wakati Mwenyezi Mungu anakupa wewe fursa ya kufa kuwa shahidi, hiyo sio ushindi uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo kuna ushindi wa watu kufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, kufa kuwa shahidi. Hakuna kufa kukubwa uliokuwa kuzuri kama vile unakufa shahidi. Wale wanaokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu tunawaona Palestine. Kuna ushindi vile vile ya kuona vile wa Palestine wanasimama imara na dini yao bila kutetesika na kuuawa, lakini mtu anachukua mtoto wake anafariki, anamchukua, anambeba, Allahu Akbar, na nini, anaendelea katika dini yake na imani yake. Hauoni huyo kama ni ushindi uliokuwa mkubwa? Ni ushindi uliokuwa mkubwa kwa sababu tizama dunia sasa vile inaanza kuelewa kwamba bana, kuna something is wrong. Hawa kweli wanafanya makosa, au Maisraeli wanafanya makosa. Sio tu Waislamu, hata wasiokuwa Waislamu mnaona ma protest, ma demonstration sehemu mbalimbali kusupport wa Palestine, yaani kwa mamilion na mamillions, ili kuona, na hajawahi kupatikana kampeni kubwa kama hii ambayo tunaiona sehemu mbalimbali ulimwenguni. Huu hamuoni kama ni njia ya ushindi? Ni ushindi vile vile tunaona wasiokuwa Waislamu, subhanallah, wanaanza hawaelewi vipi hawa wanauawa, lakini mtu ibada angali na Allahu Akbar, Allahu Akbar, yuko nyumba inabomolewa, lakini yuko na anatoa, anaweka Allahu Akbar, iko nao. Hawaelewi, wanataka kujua kitu gani kinawapa hii dini yao, ni siri gani katika hii dini inawafanya mtu anauawa, ananyanyasika, lakini yuko katika dini yake tu. Wasiokuwa Waislamu wengi sasa wanaanza kusoma Uislamu. Huyu ni ushindi uliokuwa mkubwa. Ni ushindi kwa sababu mngeweza kujua list sasa hivi statistics ya watu wazungu wasiokuwa Waislamu wanaingia katika Uislamu, wanawake kwa wanaume, kwa sababu ya hii hali wanavyoona na unyanyasaji, kwamba wanaona kwamba watu kuonewa, kumbe hii dini itakuwa ni dini ya kweli. Huu uone kama ni ushindi. Kwa hiyo tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu ushindi huu uonekane na uzidi kudhihirika biidhnillahi. Point nataka kuzungumza hapa ni kwamba wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, usifikiri kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika na yote yanayopitika. Unapoona maovu usifikiri kama Mwenyezi Mungu hayupo, usifikiri kama Mwenyezi Mungu amelala, usifikiri kama Mwenyezi Mungu ameghafilika. Anayaona na anawapa muda. Ipo siku Mwenyezi Mungu atawashika kwenye kamba. Haya ni katika mambo ya Gaza na Palestina yanapitika. Hebu tuiache kwanza. Mimi na wewe tunapita katika mambo tofauti tofauti ya mitihani katika familia zetu, katika sisi wenyewe. Kuna watu miongoni mwetu wana matatizo ya afya, kuna watu matatizo ya familia, kuna watu matatizo ya watoto, malezi kuharibika, kuna watu wana matatizo kwenye ndoa, kuna watu wana matatizo ya makazi, kuna watu wana matatizo ya madeni. Haya yote ni matatizo binadamu tunayapitia katika maisha yetu. Sasa swali ni kwamba unapopitia matatizo kama haya, utajiuliza, hivi Mwenyezi Mungu yuko wapi katika kunipa mimi nusra nitoe katika haya matatizo? Sawa. Kwa hiyo kitu gani ambacho unatakikana utengeneze nafsi yako ili unapoface mitihani, unapopambana na matatizo ya aina yoyote ile, uwe vipi ulinde imani yako? Maana kuna mtu anaweza kuwa vizuri ibada mashallah, lakini anapopata tu mtihani basi na msikitini haonekani, amekuwa tena hijabu ameshaitoa, amekuwa hivi, yani anakuwa breakdown, anaanguka kabisa kwa sababu ya matatizo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa sisi Waislamu kujiandaa kusema kitu gani ambacho nifanye, kitu gani ambacho kitanipa nguvu wakati na matatizo katika ndoa yangu, wakati na matatizo na mume wangu, wakati na matatizo na mke wangu, wakati na matatizo ya kazi, sina kazi, natafuta kazi haionekani, na matatizo watu wanifanyia uchawi, watu wanifanyia husda. Nikifesi hayo matatizo, vipi nifanye, nifanyeje? Hapa ndo panakuja sasa dhikri gani ya kutumia, dua gani ya kutumia, kitu gani cha kuweza kufanya.
Ndio hapa tunaingia katika hizi aya saba ambazo zinaweza kutusaidia insha Allah, tuzisome tuzione, pengine hizi aya zinaweza zikasaidia kutujenga imani ili tuweze kusimama katika subira pale ambapo unapoface matatizo. Wenzetu wa Palestini wanapata matatizo yaliokuwa makubwa sana, mbona hawaachi imani yao? Mbona bado wanakaa pamoja na Mola wao? Sasa mimi na wewe hatuko Gaza, lakini tuna matatizo ya afya. Kuna mtu ana matatizo ya afya, anapofanya pata matatizo ya afya, hata swala anaikimbia, anakuwa haswali tena. Bana, umeambiwa swali hata kwa kukaa, swali kwa kulala, uko hospitali, swali hapo hapo unayolala kitandani. Yani wewe na Mwenyezi Mungu Mola wako, mawasiliano yasikatiki abadan, kwenye circumstance yoyote, kwenye hali yoyote ile. Sasa tunataka tuweze kujua hizi aya, tuzisome, tuelewe kwamba zinaweza zikakupa, na utaona subhanallah, tuzikitafakari. Tunaambia hii Qur'ani imeletwa ili tuweze kuyatafakari message za Qur'ani, sio kusoma tu, bali ni kutadabbur. Qur'ani imeletwa vile vile tuweze kurefleshir, kutafakari. Hapa Mungu amekusudia hivi, hapa Mungu anataka hivi, hebu nifikirie kwa nini Mungu amesema hivi hapa. Haujui, tafuta mjuzi kidogo, msaidiane, akusaidia uweze kuelewesha vizuri. Kwa hiyo kuna umuhimu wa hizi aya ambazo nimezichagua, subhanallah. Na hizi aya sio mimi nimezichagua, ni aya zilichaguliwa na mmoja katika Waislamu zamani. Allahu Akbar. Yani ni katika, huyu alikuwa Myahudi, baba yake alikuwa Myahudi, sawa. Baba yake sio tu Myahudi, bali ni Myahudi scholar, yani ni ule yani msomi mkubwa wa Kiyahudi. Hakuwahi kusilimu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu mtoto vile vile alikuwa na yeye ni scholar, yani mjuzi mkubwa wa Myahudi wenye elimu kabisa, anaitwa Ka'bul Ahbar. Huyu bwana Ka'bul Ahbar alikuja kusilimu wakati wa Saidina Umar ibn Khattab, wakati wa ukhalifa wa Umar ibn Khattab ndio alisilimu. Wakati wa Mtume ya kusilimu alikuwa anaishi Yemen, baadaye akaja kuhamia Madina akasilimu. Aliposilimu ni msomi, anaposilimu msomi, maana yake kuna faida kubwa anaweza akaleta kwa Waislamu. Akawa anawaambia baadhi ya, anawasomesha na kufundisha mambo ya vitabu vya kale vya Taurati, anawapa story na nini. Baadhi ya maswahaba walipata faida sana katika kusoma kwake, sawa, katika ile mambo yaliyopitika zamani. Sasa sikiliza, anasema hivi, anasema sab'u ayat min kitabillahi, aya saba katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Idha qara'tuhunna la ubali, ninapozisoma hizi aya saba basi nakuwa sijali chochote kitachonitokea. Yani najifeel nakuwa na ulinzi, najifeel nakuwa strong, najifeel vizuri, yani sina tatizo kabisa. Anasema walau intabaqat as-samau ala al-ard lanajaut, hata kama mbingu ingeweza kuniangukia kuangukia kwenye ardhi, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naweza kuokoka. Kwa zile aya vile nazisoma na nikazielewa, basi zinakuwa zinanisaidia na naona kama vile yani sijali lolote litakalonitokea. Si tumeelewana hapa ndugu zangu? Aya hizi saba zinaitwa ayatul munjiyat. Saba ayatul munjiyat ni aya saba. Almunjiyat ni aya za kuokovu, za kuokoka, yani kama za ulinzi. Unapookoka maana yake lolote litakalonipita litanifikia, basi ni Mwenyezi Mungu. Yani sijali, siogopi, yani najifeel kama niko pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuoni kama hii ni katika dhikri? Sasa hizi aya taziandika hapa insha Allah. Hebu tusome haraka haraka. Aya ya kwanza ni katika Surati Tauba, na yeye amezipanga kabisa vile sura zinavyopanga. Yani Surati Tauba sura ya 9 aya ya 51. Surati Tauba ambayo ni sura ya 9 aya ya 51. Ilikuwa inapendeza ndugu zangu, tufanye kama vile wenzetu wa Kristo wanapokuwa kwenye nani zao wanachukua Biblia yao wanasoma, na kila mtu yuko na Qur'ani ndani mwake. Siku hizi Qur'ani ziko kwenye simu tu ndugu zangu, eh? Simu yako lazima uwe na app ya Qur'ani, na app za siku hizi zina tafsiri ya Qur'ani ya Kiswahili, tafsiri ya Kiingereza, tafsiri ya Kifaransa. Tujitahid sana sana nyumba zetu jamani, Katika simu zetu tusiweke tu makorokoro machafu. Hebu tuwekeni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hapo zamani tulikuwa vitabu wanaviprint viko hapo. Naam, kama unacho alhamdulillah, na kama huna lakini simu sasa hivi ulimwengu umebadilisha. Simu yako iwe na Qur'ani ya Kiswahili au ya lugha ambayo unaweza kutaka kuijua, na kama hauna hebu tuambie tukutafutie hizo app tuweze kutumia. Sawa. Sasa aya ya kwanza surati Tauba ambayo ni sura ya 9 aya 51. Sikiliza vile Mungu anasema hivi: Qul, sema, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Qul, sema, anamwambia mtume, yeye mtume sema. Anapoambia mtume aseme, na mimi na wewe tunaambia sema, yataje, tamka, tamka haya maneno yafuatayo: lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna litachotufika isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiandika, ametuandikia kitufike. Kwa nini? Kwa sababu huwa maulana, Allah ndiyo Mola wetu, ndiyo mlinzi wetu. Allah ndiyo mlinzi wetu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu basi waaminifu wamtegemee Mwenyezi Mungu peke yake. Hii ni aya anatuambia sema, wakati gani litakalo kufika lolote lile, kifo, msiba, maradhi, mtihani ya katika familia, mtihani katika watoto, mtihani ya kazi, mtihani ya madeni, lolote litakalo kufika basi halitokupata isipokuwa lile ambalo Mwenyezi Mungu kakuandikia. Sio tu utamke, bali yakae moyoni. Sio tu yakae moyoni, na vitendo vyako viwe hivyo hivyo. Yani iqrarun bil lisan, tamka haya maneno. Tasdiqun bil qalb, moyo wako usadikishe yale ambayo unayatamka kwa ulimi. Wal amal bil jawarih, na vitendo vyako. Maana sio unasema kwamba Mungu ndio namtegemea, huku unamtegemea mwalimu fulani akutatulia matatizo yetu yako. Si ndio tatizo tunalo bana? Tunapopata tu tatizo la kwanza, mwalimu fulani ndio mganga wangu, ndio mwenye wa dua. Mwalimu, na matatizo, nataka dua, mwanangu siku hizi hasikii, mwanangu hajaolewa na miaka 30. Unakimbilia kwa mwalimu yule ndio akutatulie matatizo yako. Hizi ni tabia si tunazo jamani? Tunazo na tumekuwa katika mambo kama haya. Sasa Mungu anakuambia sema, itikadi, atamke haya ya itikadi moyoni mwako na vitendo vyako viwe hivyo, kwamba linalokufika ni lile ambalo Mwenyezi Mungu ameshakuandikia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mlinzi wako. Sasa tujiulize jamani, ndivyo tulivyo? Unaposoma ukayaelewa ukasema mimi na tatizo, nimefukuzwa kazini, basi inshallah itakuwa ni Mwenyezi Mungu ndio ametaka haya, basi siendi kwa yoyote, nakaa na Mwenyezi Mungu na ninamuomba Mwenyezi Mungu. Tuko hivyo. Mtu anakaa amefukuzwa kazini, moja kwa moja Kigoma kwa mwalimu, kwa mwalimu fulani kule, mwalimu utamtumia pesa, sawa. Mwalimu atakufanyisha vitu vya ajabu ajabu, sijui utachinja, sijui utafanya hivi, sijui utafanya nini, dua, na anakuambia tu ni dua. Sasa jiulize, hivi yule mwalimu ndio yeye akufanyie dua ya mawasiliano yeye na Mola wako? Utadhani kwamba katika Uislamu wapo mashehe na walimu, hao ndio special, wako specialized, yani katika kufanyia watu dua, kuzungumza na Mola Mwenyezi Mungu ili kuwaombea watu dua. Alafu wewe umekaa huku na mwalimu nishamtumia pesa euro 500, kaniomba safari hii kwamba ni kisomo kikubwa sana. Kwa hiyo wewe unakaa unasubiri majibu ya mwalimu azungumze na Mwenyezi Mungu kwa nafasi yako wewe. Hizi ni tabia ambazo zinatutoa mbali kwenye tauhidi. Unakaa unamtegemea yule mwalimu, na Mungu hapa anakuambia sema, tamka itikadi kwamba linalokufika basi mkimbilie Mwenyezi Mungu. Ni Mwenyezi Mungu ameliandika na yeye ndio mlinzi wako. Watu wangapi tunapopata matatizo ya sijui uchawi upo, watu wanaturoga, watu wafanye hivi, au husda, yanatupata hayo. Sasa husda ya kwanza huwa unapata, Moja kwa moja unakimbilia kwa mwalimu, moja kwa moja. Na ukienda kwa mwalimu utamwambia, wanakwambia hapana, usiende kwa yule mwalimu wa kule Kigoma, kuna mwalimu mmoja Zanzibar, huyo ndio mwenyewe huyo. Yaani huyo mwalimu ndio mwenyewe katika kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Allahu Akbar. Hatuoni kama tumepotea kabisa jamani? Hatuoni kama tumepotea kabisa? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kubadilisha msimamo yetu na pale tunapopata mitihani. Hii aya hebu tuielewe vizuri. Qul, sema, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna litakalotupata isipokuwa ile ambao Mwenyezi Mungu ametuandikia. Huwa maulana, Allah ndiyo Mola, ndiyo mlinzi, protector, guardian, mwenye kutuongoza, mwenye kutulinda. Silindwi na jini, silindwi na rohani, silindwi na mwalimu, nalindwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii jamani, tuiweke hapo, uichukue. Nafikiri ukishaelewa haya utataka hata iweke chumbani kwako, utataka iweke hata kwenye mlango jikoni, utataka uiweke hata wapi, kwenye sitting room, barazani, ili uwe unakumbuka kwamba limenipata kwa mwanangu, limenipata kwa mume wangu, limenipata kwa mke wangu, limenipata kazini, basi ni Mwenyezi Mungu ndiye ameliandika. Ukishakuwa hivi utatulia, kama vile anavyosema Ka'b al-Ahbar, naposoma hii aya, la ubali, yani sijali chochote. Hii ni dhikri iliyokuwa kubwa, inakupa nguvu wewe Muislamu. Sawa. Aya ya pili, Surat Yunus. Surat Yunus ambayo ni sura ya 10 aya 107. Sikiliza aya ya pili. Anasema Mwenyezi Mungu, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yashau min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Allahu akbar. Mungu anasema hivi, wa in yamsaska Allahu bidhurrin, wakati Mwenyezi Mungu amekujaribu na mtihani wa madhara fulani yamekupata, basi elewa, fala kashifa lahu illa hu, hakuna atakayeondoa yale madhara isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Si Mungu ametuambia atatupiga mitihani, anaweza kupa mtihani madhara, maradhi. Basi elewa ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako kwamba hakuna atakayetoa haya madhara isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na anasema wa in yuridika bikhairin, na kama Mwenyezi Mungu anakutakia kheri, kakupa kazi, kakupa promotion kazini ya promotion, umepata cheo, kakupa mtoto mwema, kakupa mke mwema, kakupa mme mwema, kakupa kazi nzuri, hizo zote ni kheri. Basi elewa kwamba fala radda li fadli, hakuna atakayeziwia hii fadhila ya Mwenyezi Mungu kwako, hakuna. Kwa sababu yusibu bihi man yasha, ndio Mwenyezi Mungu anampa huyu kheri, anamjaribu kheri, anamjaribu kwa shari kidogo ali amtakaye katika waja wake. Wa huwa al-ghafuru rahim, yeye ndio mwingi wa rehma, yeye ndio msamehevu na mwingi wa rehma. Unaelewa hii aya ndugu yangu? Ni kwamba tunapata mitihani ya shari na ya kheri. Basi ukipata ya kheri ya shari, basi elewa kwamba hakuna atakayetoa, sio mwalimu atakayetoa. Umepata matatizo ya maradhi, sio ukimbilie kwanza kwa mwalimu kwamba yule ndio unamtegemea, tena mwalimu fulani asikie ndio hodari siku hizi. Kauli kama hizi tunazo katika itikadi zetu kama Waislamu. Nasikia kuna mwalimu fulani ametoka Pemba huyo, siku hizi nasikia ndio mkali. Yaani wewe katika itikadi kusema hivyo ni kwamba yule mwalimu ndio anazungumza sana vizuri na Mwenyezi Mungu, na Mungu anapokea dua zake. Hizi vitu kama hivi hatuna. Yaani unapopata pa kukimbilia ni wapi? Hapa tunaambiwa unapopata matatizo, unapopata jadabo la kheri, pa kukimbilia pa kwanza sio shekhe wala mwalimu, bal ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wale mashekhe wale walimu unawatoa pesa. Wewe ushaona mtu anatoa pesa kwa sababu ya dua? Bwana nifanyie dua nataka. Kuna tena ziko sehemu zingine tuliwahi kutaja vitu kama hivi kwamba kuna vijiji fulani katika nchi baadhi ya community za Kiislamu kuna dua ya euro 100, kuna euro ya 500, kuna dua ya euro 1000. Yani zinaweza zinazidiana kutokana na ule uzito wa dua. Na the more wanafanya mambo ya kumkufurusha Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Hivi vitu kwa vyote kama hivi hatuna. Sasa Mungu anatuambia ikikupata shari basi hakuna atakayeondoa isipokuwa yeye.
Hata kama ni maradhi ya kizungu tu haya tunajua, basi we kimbilia kwanza kwa Mwenyezi Mungu na uitakidi ndani ya moyo wako kwamba Allah ndiye atakayetoa, na patafuta sababu ya kwenda kwa daktari na nini. Huyu daktari Mwenyezi Mungu ataleta nusra yake, tia nusra yake na mkono wake, ndio anapata shifa. Usitii imani yako kwamba ni daktari ndio atakufanya. Hata katika mambo ya ruqya utasikia bwana shekhe fulani ndio mkali wa ruqya. Hapana, hakuna mkali wa ruqya isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ni sababu ya wewe kwenda, ile anatumia maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini mwenye kuleta shifa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mungu anatutia hapa tujenge imani zetu katika misingi kama haya. Yanayokupata basi yametoka kwa Mwenyezi Mungu, yamekupata basi hakuna atakaliondoa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kheri umeyopata usifikiri kuna yeyote atakayeondoa hiyo kheri, ataziwia kheri yako. Kama Mungu amekuandikia utapata kazi, utaipata, hakuna yeyote kuweza kuziwia. Aya tatu ndugu zangu, surati aya tatu ni surati Fath. Anasema hivi Mwenyezi Mungu, ma yaftahu, surati Fath ambayo ni sura ya Fatir, sorry, surati Fatir aya ya 30, sura ya 35 aya ya pili. Surati Fatir ambayo ni sura ya 35 aya ya pili. Anasema Mwenyezi Mungu, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, yale ambayo Mwenyezi Mungu anawafungulia watu ya rehma, fala mumsika laha, hakuna atakayeyaziwia. Aya hii inataka kufanana na hii aya nyingine. Wama yumsiku fala mursila lahu, yale ambayo Mwenyezi Mungu hataki wayapate, basi hakuna atakayekupa. Min ba'dihi, badala ya Mwenyezi Mungu. Wa huwa al-azizul hakim, yeye ndio mwenye nguvu na mwenye hikma, mwenye utukufu na mwenye hikma. Tumeelewa hii aya? Yale Mwenyezi Mungu anayefunulia watu ya rehma, hakuna atakayezuia. Kwa watu tunaamini kwamba bana fulani alikuwa vizuri, lakini sasa la akapigwa vipigo huko mpaka ameanguka. Au fulani, yes, wako watu wanafanya uchawi, wako watu wanaziwia, lakini wewe katika itikadi yako kwamba kama ni jambo Mwenyezi Mungu ameniandikia la kheri, hakuna mtaziwia kweli mwaka huyu mtaziwia, lakini Mwenyezi Mungu nikiwa naye sawa sawa atanipa njia ya kufikia mpaka nipate ufumbuzi wa yale matatizo yangu, na yatakwisha kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Na kama Mwenyezi Mungu hajakutakia wewe kheri, hakuna atakayekupa kheri. Hakuna mwalimu yuko pale ndio kazi yake kuwatafutia watu makazi, kuwatafutia watu kazi, biashara ziendelee vizuri. Hakuna hayo mambo. Kama ingekuwepo, kwa nini mwalimu unampa tena pesa? Sasa afungue yeye hiyo biashara aendelee, vile tunavyodanganywa. Lakini kwa sababu ataandika andika aya za Qur'ani, khalas wewe umekwenda. Sasa hizi aya zinajenga wewe unapozisoma, unapozitafakari na ukazitumia ukaitikadi, basi unakuwa na starehe kwa kila lolote litakalokufikia. Tunakwenda kwenye aya nyingine, nitazirudia tena, lakini nakwenda tena haraka haraka. Surati Hud. Surati Hud ni sura ya 11 aya ya 56. Surati Hud ambayo ni sura ya 11 aya ya 56. Sikiliza sasa hii. Anasema hivi, hii ilikuwa ni kisa cha Mtume Hud, cha Mtume alayhi salatu wassalam alipopambana na wale sio kwa Waislamu na kuambia wale wasema watamdhuru, watafanya nini, basi mwisho aliwaambia hivi kwamba inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Anamwambia hivi, inni tawakkaltu ala Allahi, hakika mimi nimemtegemea, nimetawakkal, nimemtegemea Mwenyezi Mungu, rabbi wa rabbikum, ni Mola wangu na Mola wenu nyinyi. Ma min dabbatin, hakuna mdudu, hakuna kiumbe chochote cha mnyama yoyote mwenye kutembea kwenye ardhi, illa huwa akhidhun binasiyatiha, isipokuwa mnyama yule yuko under control ya Mwenyezi Mungu, Anaendeshwa na Allah. Inna rabbi ala siratin mustaqim, hakika Mola wangu yuko katika njia iliyonyooka. Tunaelewaje hii aya? Hii aya ni kwamba kuna mtu anaweza kuambia, wewe unataka kunipa pesa, basi nitakukomesha. Unaanza kuogopa, bana, mzee fulani kanambia, mzee fulani anajulikana, ule ni mchawi, nimeshaambiwa, au ndugu yangu ananiambia, kwa sababu hautaki kutusaidia, basi tutaona na wewe na hiyo kazi yako. Watakuletea vitisho, vitisho, vitisho. Sasa aya hii inakujenga wewe imani. Nakwambia hivi, sema hakika mimi nimemtegemea Mwenyezi Mungu na tawakkal. Tawakkal ni ile kumtegemea Mwenyezi Mungu ambayo ndio Mola wako na Mola wao wenyewe wenye kunani. Sawa? Anasema hakuna kiumbe chochote, hata mnyama mdogo, yani kama vile sisimizi. Unaona sisimizi si mnyama mdogo? Basi Mwenyezi Mungu ndio ana control ile sisimizi. Unaona Waisraeli vile wanavyopiga, wanaleta mabomba makubwa makubwa, mandege wa nini, isikupitikie akilini kama Mwenyezi Mungu hawaoni hawa, wala isikupitikie akilini kama wako nje ya control ya Mwenyezi Mungu. Wote hao wanaendeshwa na Allah, bali ni Mwenyezi Mungu tu anawaachia waendelee katika madhambi yao, alafu kuna siku atawakamata sawa sawa. Tumeelewa? Usioni Marekani sijui ndio wakubwa, wana hivi wana hivi, isikudanganyi, isikupotezi wewe. Baki katika imani yako. Kila mtu, mimi, wewe, nani, yule mganga, yule jini, yule rohani mkubwa, sote tuko under control, chini ya ulinzi na kuendeshwa na Allah. Ukiwa hivyo, iko siku moja watu wasoma ruqya, basi jini lilipanda likasema, nitaua nyinyi wote mko hapa mmoja mmoja. Wale wenye kuwa hawaelewi vizuri, kila mtu atakimbia, kwa sababu jini limepanda limesema kwamba litatuua kila mmoja mmoja kwenye hii sale hapa. Sasa ukiwa unakumbuka hayo, unasema, sikiliza, inni tawakkaltu ala Allah, hakika mimi nimemtegemea Mola wangu, rabbi wa rabbik wa rabbuk, Mola wangu na Mola wako wewe. Sawa, aliyekuumba mimi, aliyeumba mimi ndio alikuumba wewe. Sasa hukujiumba wewe peke yako. Sawa, ma min dabbatin illa huwa akhidhun binasiyatiha, kiumbe chochote kile kiko chini ya control ya Mwenyezi Mungu, kinaendeshwa na Mwenyezi Mungu. Yaani nasia ni hichi kisogo cha hapa. Sasa ni msemo wa Kiarabu ni kwamba unapochukua mtu unamkokota hivi na yani unamcontrol. Sasa hapa imani Mwenyezi Mungu anamcontrol kila mtu. Yanayopitika Israeli kule, tusifikiri kama wale ndio wenye nguvu sana kumshinda hata Firaun, lakini Firaun alididimizwa. Ni Mwenyezi Mungu tu anawapa waendelee, lakini iko siku. Sawa. Sura nyingine, Surati Hud hiyo hiyo, sura ya 11 aya 6. Inshallah nafikiri sasa niko naandika hapa au tutaziandika tena vizuri inshallah. Au atakuwa anaandika hapa. Naam. Naam. Surati Hud aya 6. Sikiliza sasa hii. Hizi aya zote zimepita ni aya za kujenga wewe imani yako pale unapopata matatizo ya afya, matatizo ya familia imesambaratika, matatizo sijui watoto hawasikii, matatizo ya kazini, matatizo kwamba usitetereki. Yamekufikia basi ni Mwenyezi Mungu kayapanga, simama hapo hapo. Yamekufikia usianze kupiga simu kwa walimu, kwa waganga, ukatarika huku ukapelekwa huku. Yuko mtu mmoja aliniambia nilienda kwa waganga Burundi, nikatoka nikaenda Kigoma, nikatoka nikaenda Zanzibar, nikatoka nikaenda sijui Sumbawanga, yani ile ile tatizo mpaka alipata mtu mmoja akamwambia, wewe kaa chini na Mola wako. Na amekaa chini na Mola wake mpaka sasa anaendelea vizuri. Lakini kishaliwa pesa huko huko wanazunguka kwa sababu imani haijakaa sawa. Lakini kisha tulia, haya utayaona rahisi na utakuwa vizuri biidhnillah. Sawa. Sasa tunaingia katika aya zingine ambazo zinazungumzia sasa mambo mengine ya riziki. Surah Hud aya 6 anasema hivi: wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Allahu akbar. Hii aya tamu sana hii ndugu zangu. Aya inasema hivi: wama min dabbatin fil ardi, Hakuna mnyama yoyote mwenye kuishi katika ardhi hii. Anapozungumzia mnyama, Mwenyezi Mungu anatupeleka kwa vile viumbe vidogo vidogo vidogo, sisimizi, sijui nini, nzi, eh? Kisha anakwambia illa ala Allahi rizquha, isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu kuna riziki yake amemwandikia. Na Mwenyezi Mungu ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha, anajua wapi anapitia na wapi anayerudi kutulia mwisho wake. Sisimizi iko chini ya dogo nini, wewe anajua Mwenyezi Mungu riziki ya ile sisimizi leo ataipata sehemu fulani, itakwenda sehemu fulani na itarudi sehemu fulani. Mwenyezi Mungu anajua, na Mwenyezi Mungu kisha ipanga hivyo, anasema kullun fi kitabin mubin, yote haya yameandikwa katika kitabu mubin, clear book. Lauhul Mahfudh imeandika wewe utakaa Uingereza, utakaa Belgium, utakuwa siku hivi, unafanya kazi sehemu fulani, utakuwa hivi, utakuwa riziki yako yeye ndiyo kaipanga. Sasa hapa ndugu zangu, mtakubaliana na mimi, mtu kazi amekosa, haya yote hayapo tena, hayo moja kwa moja nakimbilia wapi? Mtoto wako kamaliza university miaka miwili hajapata kazi, simu Mombasa, simu wapi kwa mwalimu ili amtafutie kazi, azungumze na Mwenyezi Mungu mtoto apate kazi. Hatuna hayo yako sana, sio tu kwa sisi Waswahili, hata ndugu zetu Wahindi wa Pakistani, yote haya wanayafanya. Yani utaona kama sisi si Waislamu yale tumekatazwa ndio tunayafanya. Kwa nini? Kwa sababu hao viumbe ambao we leta pesa, mimi nitakufanyia dua, mtoto atapata kazi. Sasa wewe utafanya magic gani utafanya ili huyo mtoto apate kazi? Au naambia hiyo ibada na mimi niisome na mimi niifanye na nini? Hawezi kufanya hivyo. Ana mawasiliano yake mengine kinyume cha Mwenyezi Mungu, anatudanganya tu. Sasa hapa nakwambia kama mnyama yule Mwenyezi Mungu anajua riziki yake, mimi na wewe riziki zetu hazijaandikwa kwa Allah, ameziandika. Kwa hiyo usitetereki pale unapopata mtihani wa kazi, usitetereki pale unakuwa mwezi mwaka mzima haujapata kazi. Kaa muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu amesema kullun fi kitabi mubin, yote yameandikwa, riziki zimeandikwa. Aya nyingine ndugu yangu, Sura Ankabut ambayo ni sura 29 aya 60. Sura Ankabut aya 60, na hii vile vile tena ni tamu sana. Anasema hivi Mwenyezi Mungu, wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha, na wanyama wangapi, viumbe vingapi ambavyo riziki yao sio wenyewe ndio wanaibeba, sio wenyewe, bal Allahu yarzuquha, Mwenyezi Mungu ndio anawaruzuku hivyo viumbe. Wa iyyakum, na nyinyi pia. Hakuna mwenye deni. We fanya sababu za kupata kazi, za kupata riziki, Mwenyezi Mungu anakubariki humo, lakini anayekupa ni Mwenyezi Mungu. Kama kakufungulia wewe, sio kwa sababu ya akili yako ya nini, haupati pesa au mali kwa sababu ya akili au ujanja, ni Mwenyezi Mungu atia baraka huko. Na huyu aliyekosa hakosi kwa sababu hana akili au hana ujanja. Hapana, Mwenyezi Mungu hajamfungulia yeye, hao wakumpangia hivyo. Mungu anasema kila kiumbe basi akibebi riziki yake isipokuwa Mwenyezi Mungu ndio anamruzuku, na nyinyi pia ndio Mwenyezi Mungu anawaruzuku. Kwa hiyo usitaki kutegemea ule rohani wako eti ndio atakupa kazi. Usitegemee rohani la, na ule rohani anapewa riziki na Allah. Kwa hiyo mimi na yule tumtegemee Mwenyezi Mungu. Yule mganga yeye sio mwenye kukupa riziki, yeye mwenyewe anategemea wewe ndio umpe hizo pesa. Kama angekuwa yeye anataka anitengenezee riziki yake, angekuwa anatengenezea mwenyewe hizo dua akapata riziki bila kuomba pesa kwa watu. Sasa Mungu anasema Allahu yarzuquha wa iyyakum, Allah ndiye mwenye kuwaruzuku na nyinyi pia. Wa huwa samiu, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusikia dua zenu, vilio vyenu, kelele zenu. Alalim, na anajua yote mnayoyafanya. Allahu akbar. Kwa sababu hiyo unajua kwamba Al-arzaqu kulluha biyadillah, riziki zote ziko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Sio riziki tu ya pesa, watu wanafikiri riziki mpaka pesa. Mme mwema ni riziki, mke mwema ni riziki, mtoto ni riziki. Kuna watu anatafuta mtoto mpaka anakwenda kwenye njia za upotofu, anasahau kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa riziki kama hiyo. Aya ya mwisho ambayo ni ya 7 hii katika sura Zumar ambayo ni sura 39 aya 38. Hii sasa Mwenyezi Mungu anatumalizia hapa ili tuweze kuelewa sasa vizuri. Anasema hivi: wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Ukiwauliza hawa watu wenye kufanya shirki, hawa watu wenye kumkufuru Mwenyezi Mungu, hawa watu wenye kwenda kwa waganga, nani mwenye aliumba mbingu na ardhi? Watakwambia ni Mwenyezi Mungu. Sawa? La yaquluna Allah. Qul, sasa wewe waambie hivi, afara'aytum ma tad'una min duni Allah, hivi mnaona sasa kama mnaamini Mungu ndiye anakufanyia kila kitu, Mungu ndiye anakuendesha, vipi sasa wewe unaenda kutafuta waganga? Vipi wewe unaenda? Zamani hapa anakusudia wale walikuwa wanaenda kwa masanamu ndio wanaomba. Sisi hatufanyi masanamu, lakini tunakwenda kwenye njia zingine zisio kwa masanamu. Kwa nini wewe unaona kama yule bosi ndio mwenye unamtegemea sana akupa riziki ukasahau Mwenyezi Mungu? Kwa nini wewe unamtegemea yule mganga ndio atakupa riziki kuliko Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo Mungu anasema afara'aytum ma tad'una min dunillah, hivi unaona aje yale uko unawaomba badala ya kumtegemea Mwenyezi Mungu? In aradani Allahu bidurrin, hivi Mwenyezi Mungu akinitakia madhara yanipate, hal hunna kashifatu dhurri, hivi kuna mtu anaweza kuyaondoa yale madhara kama Mungu kaniandikia? Au aradani birahmatin, au Mwenyezi Mungu akinitakia mimi rehma na khairi, hal hunna mumsikatu rahmati, hivi kuna mtu anaweza kazuia rehma na Mwenyezi Mungu? Basi Mungu anasema qul, sema, sema itikadi na vitendo. Vipi? Hasbi Allah, ananitosheleza Mwenyezi Mungu, kanitosha mimi, nimetosheka na nimeshiba, nimetosheka na Allah. Alaihi yatawakkalul mutawakkilin, amutawakkilun, kwake kwa Mwenyezi Mungu ndio wamtegemee wale wenye kutegemea. Sio tumeelewa hii aya? Ni kwamba anakurudisha wewe. Wewe unaenda kuomba hichi, wewe unaenda kutaka huyu, wewe unaacha kuomba na Mwenyezi Mungu kwenye ibada ya Mwenyezi Mungu, lakini unakuwa unahangaika, unahangaika, mwanangu hajaolewa, mwanangu hajapata kazi, mimi mwenyewe mume wangu hajapata kazi, mke wangu hana mtoto, mke wangu, unazunguka mashariki na magharibi, utoa pesa huku na huku, unamshirikisha Mungu huku na huku na huku. Anakwambia ya vipi hivi, si unajua Mungu ndiye aliumba kila kitu? Yes, unasema naam. Sasa kwa nini? Afara'aytum ma tad'una min dunillah, vipi unaendaenda sasa unahangaika huku kuliko kukaa chini wewe ukamuomba Mwenyezi Mungu? Ikiwa Mungu ameshakutakia madhara yakupate, hakuna atakayelitoa isipokuwa Allah. Na ikiwa kama Mungu akishakuandikia rehma, hakuna. Yes, utapita mtihani, utapita mtihani, lakini simama hapo hapo. Hii ni aya 7 ndugu zangu. Nafikiri inatosha hii, lakini kwa mukhtasar haya tumeyazungumza ni kwamba tuna haya matatizo yanapitika Gaza, tunaona kwenye ma TV watu wanakufa kila siku. Tusighafiliki kwamba, tusiitikadi kwamba Mwenyezi Mungu, tusisikitiki kwamba Mwenyezi Mungu hayaoni haya kweli. Mungu anayaona. Kwa hiyo Mungu ameshatambia wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, usifikiri Mwenyezi Mungu ameghafilika kwa haya yote wanayafanya madhalim. La, Firauni aliyafanya miaka, Mungu akampa kamba, lakini hatimaye ilikuwa hivi. Kaumu Lut walifanya muda mrefu, Mungu akawapa kamba, lakini hatimaye ilikuwa hivi. Makafiri wa Maka walitesa Waislamu muda miaka, lakini hatimaye ilikuwa hivi. Na mimi na wewe tunaweza tukapitia katika mitihani, eh? Unapopitia katika ile mitihani usikati tamaa, hata kama mtihani ule unachukua miaka 5, miaka 10. Kuna mtu anapewa mtihani na Mwenyezi Mungu miaka 20 katika mtihani. Basi isikupitikia akilini mwako kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika, hayupo hivi, Mwenyezi Mungu haoni haya yanayopitika. Yuko mtu aliniambia bana, hivi Mungu haoni vile watu wanateseka? Huyu kwa sababu hana imani. Sasa aya ya kwanza inatupoza kwamba tusighafiliki, tuone kama Mwenyezi Mungu ameghafilika. La, anayaona vizuri sana. Tumetoa kisa cha sulhu Hudaybiyah, yani ile itifaq na mkataba aliosaini Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba pamoja na wale makafiri, ukaonekana kwamba Waislamu wamedhalilishwa, Wamekataliwa kufanya umra, wamerudishwa Maka, Madina, wameambiwa mpaka mwaka ujao. Wameambiwa sijui mtu akihamia Maka asirudishwi, lakini mtu wa Maka akihamia Madina arudishwe. Yani ikaonekana kama katika macho ya ubinadamu, lakini kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa na plani yake, na plani yake ni kwamba baada ya hapo Mwenyezi Mungu alileta fath, alileta ushindi uliokuwa mkubwa na Waislamu kuingia wengi na mpaka kuja kuishika Maka na kuweza kuitawala. Sasa mimi na wewe tunavyokwenda katika mitihani vile vile ya maisha yetu, katika familia zetu na nini, chukua muda, usifikiri kama Mwenyezi Mungu hayupo. Yupo, anaweza anachukua kamba Mwenyezi Mungu. Pengine baadaye huku patakuja ufumbuzi, patakuja solution, patakuja ushindi. Kwa hiyo kubali katika mitihani, kwa sababu Mungu kisha tuambia kwamba atatupa mitihani. Alafu tumekuja sasa katika aya 7 ili hizi aya tuzisome kama alivyosema huyu Ka'b al-Ahbar kwamba hizi aya 7 akizisoma basi yeye la yubali, yeye anatulia kabisa, hana tatizo. Hata kama mbingu ndio inaangukia ardhi, anajua kama anaanza kuokoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Aya hizi tumezisoma, nafikiri Sheikh Hassan ameziweka hapa kwa zote. Insha Allah tuzipitie pitie ndugu zangu, ukiweza hata kuziprint iweke pale kwenye mlango, itakuwa inakukumbusha. Kwenye gari yako iwe pale, sio mpaka utundike, kwenye simu yako uweke pale kwenye simu, iweze ikukumbushe hii aya inasemaje. Ni aya za kukujenga wewe Muislamu, usitatariki na chochote kitachokupata, ujue kimetokana na Mwenyezi Mungu. Yeye ndio mlinzi, ni Allah. Mlinzi sio mwalimu, mlinzi sio mganga, mlinzi sio jini, mlinzi sio rohani. Lolote litakalopata hakuna atakalelitoa isipokuwa ni Allah, na la kheri litakalopata hakuna atakayelizuia bila kwa Allah mwenyewe. Na yote rehma ambayo Mungu anawafunulia watu hakuna atakayezuia, na yale makheri ambayo madhara anaweza kuwapeni watu hakuna atakaye yakuweza kuyaondoa, yeye ndio aweke, hakuna. Anasema tumtegemee Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio Mola wetu na Mola wao viumbe wote, na kila kiumbe kinaendeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuache kutatarika na nafsi kwa hivi kwa hivi kwa hivi. Hizi aya ndugu zangu, tukizielewa, tukizitafakari, tukazihifadhi, kama utaweza kuzisoma alhamdulillah, na kama huwezi kuzisoma lakini itikadi basi, itakidi moyoni, itakidi moyoni kwamba haya ni ya kweli Mwenyezi Mungu amesema. Jitahidi uwe na action, vitendo vyako viende sambamba na hizi aya. Lakini unaweza kuzisoma lakini vitendo vikawa vingine, hapo utakuwa hujafanya kitu chochote. Tuombe Mwenyezi Mungu kwa machache haya atujalie kwa haya tumeyasoma na tuyaelewe na tuyatendee kazi katika maisha yetu ya kila siku. Tukumbushane, Mwenyezi Mungu atujalie yale tunayapata, kama vile alivyosema Mtume, tuwafikishie wale wengine ambao hawakuwepo. Faliyuballighu ashahidu minkum alghaib, yule ameshuhudia jambo la kheri basi amfahamishe yule ambao hakushuhudia. Tujalie Mwenyezi Mungu sote na familia zetu, atulinde na shari, atuongoze katika njia iliyonyooka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair sheikhana kwa msafara mzuri huyo ambao umetupeleka, na alhamdulillah Allah amejalia, wametusaidia hapo, zimeandikwa aya zote hizo ambazo zimezungumzwa. Ila tu jambo la muhimu ambalo tungeweza kutanabahisha watu na kuwakumbusha ni kwamba mlolongo huu ambao umezungumzwa wa hizi saba munjiyati, hizi aya saba hizi, si kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye kazifundisha ima ndiye ambaye kazielekeza, lakini kama alivyozungumza Sheikh Ahmad ni kwamba ni juhudi ambayo huyu ambaye alisilimu zama za Saidna Umar, yeye katika kupitia na kujikurubisha na Allah, jambo ambalo tumezidi kukumbushana hapa ni katika hali ya kuzidi kujitafakari ili tuzidi kujitambua na tuweze kuwa ni wenye kubadilika na kudumu chini ya kalimatu tauhidi la ilaha illallah. Na huwezi ukadumu chini ya la ilaha illallah bila kushikamana na Qur'ani, kama Allah anavyozidi kutusisitizia, afala tadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Je, hawa wanatafakari kuhusu hii Qur'ani ima kwenye nyoyo zao kuna kufuri? Na Allah amezidi tena kutukumbusha, afala tadabbaruna alquran Walau kuntu min ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hivi hawa wanatafakari kabisa katika hii Qur'ani, wanaisoma na wanafahamu ya kwamba haya yametoka kwa Allah. Muhammad Allah amemsifu ma yantiqu anil hawa, hajaweza kutamka kwa matamanio ya nafsi yake, in huwa illa wahyi. Kila alilozungumza Mustafa Muhammad salama ilikuwa ni wahyi kutoka kwa Allah. Na ingalikuwa Qur'ani hii haijatoka, imetoka kwa mwingine asiyekuwa Allah, la wajadu fihi ikhtilafan kathira, basi wangalikuta kuna ikhtilafu nyingi sana. Yani kuna mambo ya kuparanganyisha ambayo yanaweza akavuruga watu ufahamu wao, kama tunavyoona kwenye vitabu vya imani nyingine huko upande wa kushoto. Kwa hivyo ifahamike ya kwamba hizi ni aya ambazo wewe utakapojikuta mazonge yamekuwa mengi katika maisha yako, umetafuta upande wa riski, hali imekuwa nzito, usikimbilii fahamu ya kwamba ni kwa sababu nimempigia simu shangazi yangu, binamu yangu yule, ima yule ninayefanya kazi, kijicho chake ndio kimenifanya hivi, bali wewe rejea kwa Allah, khairihi wa sharrihi min Allahi taala, izidi kuwa ni yenye kutafakari na hiyo nguzo ya sita ya imani, na kuitia katika maanani, kuitia katika vitendo, kitafakari. Na hizi aya ambazo zimeelekezwa ni uzuri, chukua jukumu. Ni aya 8, tumezitia 8 kwa sababu tumeanza na ile ya mwanzo, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu dhalim, usifikiri Allah anaghafilika na haya wanaofanya madhalimu. Mtu anayekunyanyasa, anayekuonyea, anajiona kwamba mimi ndiye kizigenza, mimi ndiye mwenye neno, mimi ndiye nina haki ya kukunyanyasa, kukanyaga wewe. We mwachie tu, Allah anampa kamba. Kuna siku Allah atambana shikoo lake, atajikuta pale ambapo Firauni japo alitaka kutoa shahada, lakini Allah hajaikubali shahada yake na haijawa sababu ya kumfanya Allah asimwangamize. Kwa hivyo inshallah tushikamane na aya hizi kuzisoma. Jipangie mwenyewe, huenda unaweza ukaanza Jumatatu kesho, ima leo baada ya darsa, naanza na aya moja hii. Itazame hiyo aya, isome. Kama hujafahamu, namba ya simu ya Sheikh Ahmad unayo, muulize tena akufafanulie zaidi. Jitahidi kwa siku 7 za wiki uwe umesoma kila aya na umeifahamu, kwa lengo la kuzidi kumwomba Allah akupe taufiki ya kuifanyia kazi katika maisha yako. Tuwe na mfumo kama walivyokuwa nao maswahaba, walikuwa wakienda kwa mtume wakijifunza ni aya 10 tu, hawezi kurudi kuchukua ya 11 kabla zile aya 10 hajahakikisha kwamba ndiye umekuwa sasa ni mfumo wake kamili wa maisha. Na hizi zimekuja kutuzindua. Qul la yusibana illa ma kataba Allah. Hebu sema, kuwa na imani, kuwa na itikadi ya kwamba la yusibana, hakuna lolote litatusibu, hakuna lolote litatufika sisi, illa ma kataba Allah, isipokuwa lile ambalo Allah katuandikia sisi tupate. Majini na binadamu, viumbe vyote tunavyovijua na visivyovijua, wajikusanye kutaka kukudhuru, hawawezi wakatudhuru na lolote ila lile ambalo Allah kaandaa kwamba litatufika sisi. Na huenda huyo anayekutakia na kukusudia baya, lile baya analokukusudia wewe ikawa tena ni yale mchimba kaburi, mwishoni mwanandani unamsubiri na yeye ndio anaingia, amekwenda kukuchimbia kaburi uingie wewe ule mwanandani, kumbe anajikuta yeye ndio amekutangulia kuingia mwanandani huyo na kaburi, na wewe ndio umembeba mabegani mwako kwenda kumzika huko. Kwa hivyo inshallah mlango uko wazi kwa yule ambaye atakuwa na taaliki, makomenti yoyote, maswala lolote la kuuliza, ila tu tuwafikiane ya kwamba hizi aya si kwamba mtume ndio kasema mlolongo uko huru, ukitaka kunusurika ufanye hivyo. Qur'ani yote utakapoisoma na imani yako thabiti ya kumtegemea Allah, hata ukisoma tu bismillahir rahmanir rahim kwa nusra yake Allah na imani ulionayo kwa kuisoma bismillah kwa shida ulionayo, Allah atakukidhia shida yako. Lakini huu ulikuwa ni mwelekezo wa huyu ndugu yetu Muislamu ambaye alichukua jukumu la kutafakari na kutadabbur kuhusu Qur'ani, na akachukua hizi ambazo ukisoma kweli kwa yale mengi anaotusibu katika maisha yetu utajikuta ni kama vile kwa njia moja ama nyingine ameyakusanya. Lakini ala tusiende tunatangaza kwamba Sheikh Ahmad katuletea Mtume Muhammad kasoma akatufundisha aya hizi 7, ukizisoma ukiwa na lango lote la huku na juu. Mtume hajasema haya, bali ni juhudi ambayo ilifanywa na huyu mja wa Allah, na Allah akatia baraka katika watu ambao wanajitahidi kusoma na kufuata na kutadaburi katika hilo, na Allah atatupa taufiki na sote tuwe miongoni mwao, na Allah azidi kutusamehe kwa popote pale ambapo tutakuwa tumekwenda upogo, na yeye ndiye mjuzi na ndiye mwenye nguvu wa kuzidi kutegemea kwa kila njia na kila nyanja.
kwa uwezo wake na utukufu wake. Na nafikiri pia Sheikh Ahmad amezitia hapo kwa kuziandika na kutia maana, ambapo kwa mwanzo zilikuwa zimeandikwa tu sura zenyewe na zenyewe, lakini hapo ndo ametusaidia ameiandika hiyo. Kwa hivyo inshallah, naam Sheikh Ahmed, karibu inshallah. Naam Sheikh Ahmed, karibu, naona umefungua mic yako.
Halo Sheikh Hassan, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum, karibu Sheikh Ahmed.
Shukran bwana, tutajitahidi bwana tuendeleze haya mambo na dua dua inshallah, na shukrani zote kwa wanadasa tunaosikiliza na shukrani zote kwa mashehe wetu. Inshallah Allah tujaze fahamu nzuri ili tusaidiane katika mambo ya kutuongoza katika dini na dunia inshallah.
Allahumma amin, Allah takabali kwa na tunashukuru kwa naam.
Amin wa amin rabbil alamin.
Naam, jazakumullah khairan. Naam Sheikh Ram.
Naam, salamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Karibu Sheikh.
Naam Sheikh, kwanza natoa pongezi zangu za dhati kwa Sheikh Hamadi na Sheikh Hassan, Allah walinde, awapanulie vifua vyenu, awazidisheni elimu. Kwa kweli darsa la leo darsa kubwa sana, lina msisimko mkubwa sana, na hizi aya kweli ni mkusanyiko mkubwa wa imani, kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuwa na hofu na wasiwasi na kuwa na subira. Imekusanyisha mambo mengi sana kwa kweli. Na Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kutekeleza haya na tuyapate, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki ili tuzidi kumtegemea Mwenyezi Mungu sana na tuyafuate madarasa sana, ili madarasa yanatusaidia kukumbusha sisi kama si Mungu amezungumza sisi katika Uislamu. Mwenyezi Mungu amesema tukumbushaneni, akaweza kukumbushana kutasaidia waliokuwa waaminifu. Na wewe kama haujafuata darsa, hujakuwa karibu na darsa, utakuwa mwaminifu vipi? Ni wewe kusogelea madarasa, na kila siku tukiingia kwenye madarasa, alhamdulillah rabbil, tunapata mambo mapya, tunakumbuka vitu vizuri. Kwa kweli naomba Mwenyezi Mungu azalie mashehe wetu, msichoki, mzidishi. Mtaona kama ni upuzi, lakini sisi wanafunzi tunanemeka zaidi zaidi zaidi. Alhamdulillah rabbil alamin, jazakallahu khair.
Naam, barakallahu fik. Naam Sheikh Rama kwa taaliki yako hiyo, Allah azidi kukubariki na azidi kutupa taufiki sote kuyatia maanani kwa huruma yake na utukufu wake. Naam, Hajati Mariam, naona ulikuwa umefungua mic, inshallah unaweza ukafungua tena mic yako. Hajati Mariam, kama uko sawa unaweza kufungua mic. Naam, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi. Karibu Hajati.
Naam, asante. Natoa shukrani sana kwa mastazi wetu, kwa kweli Allah walipe kheri na sote pamoja tujalie mwisho mwema kwa umma wake.
Allahumma amin.
Mimi tu mchango wangu kidogo nataka kuambia kwenye kupata darsa ambao hatukujaliwa kusoma tuko wadogo, haswa hasa kuisoma Qurani, wasikati tamaa, wasikati tamaa kabisa, hata ukiwa na umri wa miaka 40, 50, wasikati tamaa. Najitolea mfano kwangu mimi nilisimamia kwenye majuzu tatu tu, juzu la ama, juzu la Tabaraka na ile la tatu la Kadisania. Nikawa tu nazungukia hapo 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 tu na soma soma tu, lakini wallahi pamepita kama ni miaka miwili mitatu, niko hapa hapa tu nje Ulaya. Nikafanya juhudi basi, nikatafuta mwalimu nyumbani, kwa kuwa herufi huwa nimezisoma, naziona, nazijua. Ewa, tumesoma kiasi sijui kama ni mwaka kama ni miezi. Sasa leo alhamdulillahi rabbil alamin, naweza nikafunua mshafu japo nitasoma polepole, lakini aya nikazisoma peke yangu. Sasa mchango wangu, Qur'ani wallahi ni tamu, Qur'ani ni dawa, Qur'ani Allahu akbar ni kila kitu. Sasa ndio nataka tu kuchangia yule ambaye anaona kama hakupata bahati ya kusoma, yuko kijana, asikati tamaa, asikati tamaa kabisa. Mimi nimesoma hivi na miaka 53, ni hivi naweza nikafungua msahafu wote nikasoma, na hii juhudi nimeifanya, niko hapa hapa kwa kutafuta mwalimu nyumbani, na alhamdulillah akanisaidia, alikuwa na juhudi, akanisukuma sukuma, akanisukuma, hata nikimwambia sina muda, kwa hiyo mama nitakusubiri, kijana kwa kijana mdogo ananisubiri, tunasoma mpaka leo, naweza nikafungua msahafu wote nikasoma. Ninapozisikia hii aya naziona, nikizitafuta naziona, naziona mimi mwenyewe naweza nikazisoma. Nasema kwa kweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa, na msikati tamaa ndugu zangu ambao leo mmehudhuria hii darsa au na wengine, kwa kusema mtafute, fanye juhudi ya kuisoma Qur'ani, juu katika Qur'ani mna kila kitu. Mchango wangu kwa leo ulikuwa ni huyo tu. Nazidi kutoa shukrani kwa walimu zetu, ajaze kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Allah kujaze kheri ya Hajati Mariam kwa sisitizo lako hilo la kusema tuzidi kuambatana na Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio uongofu ambao Allah ameandaa kwa wamchao, na tunamzidi kumwomba Allah atujalie kwa miongoni mwa wacha Mungu. Na tukumbuke Al-Mustafa Muhammad sallam amezidi kusisitiza iqra'ul Qur'an, hebu jitahidini na dumuni kuwa miongoni mwa wale wanaisoma Qur'ani, fa innahu yati yawm al-qiyama shafi'an li ashabi, sababu Qur'ani hii itakuja ni mtetezi wa kipenzi chake, itakuja ni mtetezi wa yule aliyeshikamana nayo, itakuja ni mtetezi kwa yule aliyokuwa akiisoma Qur'ani usiku na mchana, akitadaburi kwa Qur'ani hii na kutafakari na kuzidi kuiuliza nafsi yake, we nafsi yangu, umefahamu nini ambacho Allah anatuelekeza hapa mimi na wewe tufanye? Na akaihimiza nafsi yake kushikamana na yale ambayo Allah ametaka ashikamane nayo, na akizidi kuitenga nafsi yake na yale ambayo Allah amezidi kusisitiza nafsi ijitenge nayo. Kwa hivyo Allah akujaze kheri Hajat Mariam, na nafikiri huu ni mfano ulio hai, na sio peke yake, sote tumestruggle sana katika hali kama hizo, ila kwa nusra yake Allah, yeye mwenye nguvu na mwenye uwezo, amezidi kutuelekeza, na mpaka leo hakuna ambaye anaweza akajiita kwamba kujiona kwamba ana ule ufahamu kabisa unaostahiki wa Qur'ani. Kila utakaposoma Qur'ani kwa mwalimu yoyote, kwa yoyote yule ambaye unamchukua huyu anisikilize usomaji wangu, ni lazima utajikuta umefanya kosa, amekwambia hapa kuna kosa ambayo umefanya kwenye makharijul huruf, hapa kuna kosa ambazo umefanya kwenye sifatul huruf. Yaani utajikuta kwa njia moja ama nyingine hutokosa kosa, ni lazima kosa utakuwa nalo. Kwa hivyo mfano huu ambao ameutoa Hazrat Mariam, na amesema hizi aya zote ambazo Sheikh Ahmad ametukumbusha kutuelekeza leo, hata akifungua Qur'ani anajihisi faraja kuona anaweza akazisoma kwa lugha ile ile ambayo Allah alitaka maneno yake aweze kusoma. Kwa hivyo sote tuwe na moyo huyo wa kuzidi kujitolea kwa ajili ya Allah, na Allah mwenye nguvu na mwenye uwezo yuko pamoja na kila yule anayetaka kujikurubisha naye. Na amezidi kutusisitizia, ana bidhanni abdi bi, mimi niko kwa mja wangu kama unavyonidhania. Ukijichukua ya kwamba wewe unataka kusoma Qur'ani na hakuna awezaye kukuwezesha hilo isipokuwa Allah, na utamkuta Allah yuko tayari kuweza kukuwezesha kuisoma hiyo Qur'ani. Ikiwa wewe ni mzito kuisikiliza, hata kuisikiliza hiyo Qur'ani, na unajua hakuna atakayekuwezesha kuisikiliza hiyo Qur'ani ila Allah, basi Allah atakujalia kuweza kuisikiliza. Kwa hivyo Hajati Mariam, Allah akujaze kheri kwa zinduo lako hilo. Tunamuomba Allah atujalie sote kuwa miongoni mwa watakaoshikamana na zinduo hilo kadiri na Allah atakapotujalia, yeye mwenye nguvu na mwenye uwezo. Naam, sijui kama kuna mwingine ambaye atakuwa na suala ima ana lolote lile ambalo atakuwa anaelekeza hapa, na inshallah unaweza ukafungua maiki yako na kutoa mchango wako, na iwapo itakuwa imefahamika, inshallah Sheikh Ahmad anaweza kutupa taaliki ya mwisho kama take away, ili inshallah tukajumuike na ibada nyingine inshallah.
Haya, mimi nilitegemea Sheikh Hassan kama patakuwa maswali bana. Lakini umezungumza kitu kizuri sana Sheikh Hassan, katika kukumbusha watu kwamba wasisemi kwamba Sheikh Ahmed amesema mtume ameleta aya 7 ametuambia nini. Hapana, ni juhudi ya mmoja. Hata wewe unaweza ukasema wala mimi nimesoma aya 2 hizi aya bana naziona la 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 zinanipa faraja, zinanipa nini. Mwingine anasema la, mimi nimesoma kuna aya fulani ikisoma huwa inanipa faraja. Inakuwa ni ufumbu. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayaishi utamu, hayaishi hikma, hayaishi yani uzuri wake vile alivyo. Sawa. Kwa hiyo huyu aliyosema, lakini na wewe ukiyatafakari unaona kama kweli hizi ni aya nzito kabisa hizi za kutafakari. Sio kwamba ni mtume kasema, mtume katupa sisi Qur'ani, imetuteremkia, ametufundisha. Kwa hiyo wewe utaweza kusoma sura hii ukasikia hii raha sana, ukaona hii sura fulani ndio inakupendeza zaidi, inakupa faraja. Mwingine akasoma hivi. Ni maneno yote ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani nzima yote ni hikma, ni hikma na ni uongofu. Kwa hiyo tuelewe hivyo inshallah. Yeah. Lakini nifikiri, unajua kwa nini, hebu niulize mimi swali bana, hebu niulize, mnisaidie katika kujibu. Kwa nini sana tukizungumza mambo ya kugusia gusia waganga ambazo ni tabia zetu anyway, sio kwamba tunajitakasa, hapana, ni sote, ni mambo tumekulia emo. Wakati tunabainisha haya na kuyafichua na kuyaweka wazi, panakuwa ukimya, hatuna maswali kuuliza maana bwana, kuna mtu, kuna waganga fulani kweli kweli ni yani kweli au ni uongo? Kwa nini tunakuwa na baridi fulani? Hebu nisaidieni katika majibu kidogo.
Tusaidia na mimi niweze kuelewa kidogo. Naam.
Naam. Assalamu alaykum wa barakatuh.
Salaam warahmatullahi. Ahlan.
Naam Sheikh, umeweza swali zuri sana likubwa sana, ala kujaza la khair. Jibu langu la kwanza mimi kwa ufahamu wangu na fikra zangu, kwanza haya maneno yakizungumzwa tunakuwa tumegongwa, ni ukweli umebainika, hauna ubishi wala hofu. Sasa na njia pekee ni kuacha, bi maana hatutakuwa na swali kwa sababu tumeshaathirika na haya makosa. Ni sisi kama Mwenyezi Mungu atupe taufiki tuliache, ni kwa sababu ni ukweli tunayafanya, yapo yanafanyika. Sasa ni kwamba Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuliache. Ndio maana ukimya utakuwa, kwa sababu hakuna komenti itatoka, kwa sababu mimi nafanya na nimeambiwa ukweli wa ile jambo, ni mimi kuliacha ile jambo, na mimi hiyo ni mchango wangu.
Mashallah, mashallah. Yeah, sio kama malengo ni kumlenga mtu fulani au nini, hapana. Malengo ni kukumbushana na kuyaweka wazi mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale message ya Mwenyezi Mungu ametufikishia, ili si wote tuwaidhike, tutafakari, tuyaache yale tulikuwa tunayafanya, tuende kwenye mambo mazuri, au yale ulikuwa unayaona katika familia yako uzingatie kama ni mabaya, kama kuna njia kuweza kuwanyoosha, wakumbushe.
Bas, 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 bas.
Wakumbushe alafu ili watu waongoke. Na tujitahidi sana kuwa tunawaelekezana yale tunayoyasikia tuwafikishie wengine. Yale tunasikia mwambie jamaa yako bwana, kuna hivi kuna hivi. Haya tunayozungumza sio maneno yangu wala maneno ya Sheikh fulani, ni aya za Mwenyezi Mungu, ni mafunzo. Kwa hiyo tuambizane, tufahamishane ili ujumbe huu uweze kuzagaa. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi.
Naam, jazakumullahu khair kwa taarifa hiyo Sheikh Ahmed na mchango wa Sheikh Nzige wa kujibu swala. Naam, naona Sheikh Hussein ulikuwa umefungua mic yako, inshallah unaweza ukafungua ukatoa mchango wako. Na yeyote yule ambaye ana swala lake, ima na mchango, ima hata kuongeza majibu kwa majibu ambayo Sheikh Nzige ametoa kwa swala la Sheikh Ahmad, nafikiri unaweza ukafungua mic yako ukachangia inshallah. Naam, Sheikh Hussein, naona mic yako ulikuwa umeifungua, ima sijui ilikuwa by accident.
Allez, come, come Ben.
Salamu alaikum.
Fungua mic, umeifunga tena.
Hakusikii.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
La, naona darasa la leo naona limegeuka kidogo. Kawaida ilikuwa sisi wanafunzi tunauliza maswali, lakini leo tunaona Sheikh Ahmad ndo anatuuliza swali. Alhamdulillah. Lakini jambo la kwanza mimi nataka kutoa shukurani zangu kwa Sheikh Ahmad mwenyewe na mashehe wote ambao huwa wanapitia hapa katika kutuelimisha na kikundi cha FOBA chenyewe kwa kutoa nafasi hii. Kweli kila siku tunaelimika kusema kweli, alhamdulillahi rabbil alamin. Na jambo lingine ambalo ameuliza Sheikh Ahmad ni kwamba Shekhe, ukiona kwamba kwenye darsa yoyote umefundisha alafu watu hawawaulizi maswali, kuna dalili mbili kutokana na mtazamo wangu. Jambo la kwanza, inawezekana darsa au kisomo kimeeleweka kikamilifu, kwa hiyo hakuna hata sehemu ambayo umetuachia ili tuulize maswali. Na la pili ambalo linaweza kuwa linaeleweka ni kwamba kuna mada umeigusia, hasa hiyo ya wachawi. Ni mada ambayo hamna siri, wengi tumekulia katika hayo mazingira mabaya. Sasa likizungumzwa, wengi tunasikia kwamba tumesemwa, tunashindwa namna ya kujiondoa, yani hata ulimi unakuwa mzito. Lakini ukweli ni kwamba hata kama ndo wengine tumekulia katika hayo mazingira, hatutoendelea hivyo, na vikao kama hivi lazima viendelee, na hayo mambo yazungumzwe ili tuachane, tung'atukane na tabia kama hiyo. Basi kwa mchango wangu tu yalikuwa ni hayo madogo, na kama nitakuwa nimekosea naomba niwe radhi, na mimi ni mwanadamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, jazakumullah khair Sheikh Hussein kwa mchango wako. Naona wewe umezidi kukandamiza tu pale pale ambapo Sheikh Rama akasema ni kwamba wengi kutokusema si kwamba wanakuwa hawana masuala ya kuuliza, lakini kuna mengi ambayo wanazungumza, kila mmoja anajikuta kwamba kaguswa jichoni mwake. Kwa hivyo ni sisi kuweza kushikamana na kamba hiyo ya kumwomba Allah atusamehe pote pale ambapo tumemkosa kwa kujua na kutojua, na tuzidi kumwomba Allah kwa taufiki yake atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao watabadilika na kungatukana na hali hizi za kumkosa Allah kwa njia ya kujua na kutojua. Na jazakumullah khair Sheikh Hussein kwa mchango wako huo, na nafikiri sote tumefahamu, na tuzidi kumwomba Allah atufanyie wepesi kwa huruma wake na utukufu wake, mwenye nguvu na mwenye uwezo nao. Na jambo jingine ambalo tunazidi kukumbusha ni kwamba bado tuko mwezi wa Rajab. Ni mwezi ambao ni miongoni mwa asharul hurum, miezi minne hii mitukufu, miezi ambayo Allah amezidi kusisitiza fala tadhlimu fihinna anfusakum, jitahidini katika miezi hiyo minne mitukufu msidhulumu nafsi zenu. Kwa hivyo ni fursa tena hii ya kuzidi kustaghfiru sana, kujikurubisha sana na Allah na kuzidi kumuomba Allah tusamehe pote pale ambapo tumemkosa sisi kwa kujua na kutojua. Na kuna makosa mengine ambayo hatujafanya sisi, lakini tumewasaidia wengine katika hayo makosa, katika hayo madhambi. Kwa hivyo hata mfumo huo, na kuna wale ambao huenda tumewasaidia katika madhambi yao, tayari wameshatangulia akhera, sisi bado Allah ametupa bonus ya uhai. Ni vizuri tuwakumbuke na hao katika dua zetu kadiri na Allah atakapotujalia, na tujitahidi katika kizazi chetu, japo sisi tumeishi katika mazingira hayo, si kwa utashi wa wazee wetu, utashi wa mazingira yetu. Allah ametufanya tuzaliwe katika mazingira ambayo ndivyo yalivyokuwa, na hizo hali za kumuasi kwa njia moja ama nyingine, ila kwa nusra yake Allah ametujalia sisi kwenda anazidi anatufungua ufahamu wetu, wanafunzi wenzangu wapendwa, kwa ajili ya Allah, na tuzidi kubadilika na kushikamana na mfumo unaostahiki na wanetu na kijukuu zetu, watoto wa wanetu, vitukuu zetu, vitukuu vyetu, tujitahidi sana wenyewe wasianguki na kuingia katika balaa kama hizi ambazo kwa njia moja ama nyingine zimetusibu, na tuzidi kumwomba Allah, yeye mwenye mwingi wa huruma, kwa jina lake Al-Afu, na unapomwomba Allah kusamehe kwa jina lake Al-Afu, anakusamehe kila dhambi bila kuacha athari ya dhambi. Tuzidi kumwomba Allah tukigonga sana kwenye jina lake hiyo ya Afu, tusamehe madhambi yote tuliyokukosa kwa kujua na kutojua, na kwa yale ambayo tulishiriki, ima tulisaidia wengine katika hali ya kukukosa kwa kujua na kutojua. Wewe ni mwingi wa huruma ya Allah, tusamehe na uzidi kutuongoza na kututhibitisha kwenye dini yako na taa yako, na nafsi zetu ya Allah usizichukui, ila umetuhakikishia kwamba tuko miongoni mwa waja wako wema, warithi wa Firdaus al-Ala bighairi adhabu. Tujumuishe sote na kipenzi chako na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nafikiri na jingine pia aya zote hizo zimeandikwa hapo. Kwa hivyo inshallah, jambo la muhimu kama tulivyosema, tushikamane na kila mmoja aende anasoma, yani jipangie ni aya 7 ima 8 ambazo zimeandikwa, jipangie mwenyewe kwa siku, soma moja, ifahamu, jitahidi kuitia maanani, na utakapokuwa na nia hiyo, basi utajikuta Allah atakutia katika hali za kukufanya wewe uzidi kuifahamu na kuitia maanani kadiri na Allah atakavyojalia. Naam, Sheikh Ali, karibu, naona maiki yako iko wazi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, karibu Sheikh.
Naam, nashukuru Bwana Sheikh kwa mawaidha ya leo, na mimi kitu tu ningependa kukazia kidogo kutokana na swali ambalo Sheikh Ahmadi amezungumza. Hilo ni swali la kawaida, na kama vile watu wamesema kuwa mazingira mengi tumekuwa emo, maana tumezaliwa tumekuwa emo. Lakini na mimi kitu chenye ningependa kukazia kidogo ni kuwa kuna mambo mengine wakati tulikuwa wadogo, kama vile wa bibi zetu wa nani, tunaona mambo mengine yalikuwa yanafanya kutokana na kutokuwa na elimu. Sababu ukitizama kuanzia kwa mfano hata kimavazi hata kinini, sisi tumeishi na wabibi zetu, tumezaliwa tumewakuta bibi anavaa yani kitenge chake hivi anafungia tu kwenye bega na anaweza kuzunguka Buyenzi nzima bila tatizo, bila nini, bila nini, na wala haikuwa inaonekana kama ni matatizo.
Lakini kutokana na gisi miaka inakwenda na elimu ziko zinakuja, unaona kama kuna kwa mabadiliko, na nafikiri na hayo mabadiliko ndo ambayo yanatuma na kidogo watu wanaweza kupunguza tena hayo mambo ya shirki shirki, sababu ukitizama kwanza, kama hivyo nimetoa tu mfano wa kivazi, nafikiri hivi 80% ya wanawake wanakuwa wanaweza hata kujihifadhi nini vitu hivyo kama vile ilikuwa zamani. Sasa nafikiri tabia hiyo gisi tunavyokwenda, naona itazidi itapunguka inshallah. Kwa hiyo tu kitu kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, tupime tu kujitahidi, sababu kama gisi unavyoona ni pesa kweli ndo zinapotea. Maana kuna mtu kweli unaweza ukatoka hapa unafunga safari kuteremka Afrika juu ya kufanya shughuli hiyo. Sasa kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie, tujipe juhudi kama vile Sheikh amezungumza hapa, siku hizi simu, mambo yote yamo kwenye simu, kwa hiyo inakuwa ni urahisi tena. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu insha Allah atujalie. Nafikiri tayaacha tu moja kwa moja, ingalau tungaliki ma 50%. Natoa tu shukrani zangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, Sheikh Rama, Allah akujaze kheri kwa taaliki hiyo. Nafikiri Sheikh Ahmad, kabla ya Sheikh Ahmad naona Abu Abdurrahman inshallah. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Karibu Sheikh.
Salam. Allah.
Labda ningeomba kitu kimoja baada ya Sheikh Ahmad kutuwekea wazi na kututafsiria aya ambazo ni muhimu katika akida, ningemwomba labda azidishe kidogo kutuwekea wazi ipi hukumu sasa ya wale ambao watakaoacha kumtegemea Allah na kumwomba Allah wakaelekea huko kuwaomba wapiga ramli na wapiga vipande, hukumu hiyo inasemaje, ili watu waelewe hii point umuhimu wake zaidi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam. Naam, Sheikh Ahmad, sijui utakuwa umefahamu suala la Sheikh Abdurrahman hapo.
Samahani, ilikuwa kidogo nani? Hebu niambie tena. Swali gani? Tafadhali.
Naam, yupo, ngoja alikariri inshallah. Karibu Sheikh Ahmad.
Naam, naam, tafadhali.
Naam, nasema hivi Sheikh Ahmad, baada ya kuwa umetupa maelekezo mazuri ya akida, sasa ningeomba labda uweke wazi au uzidishe kuwafasiria waumini ipi hukumu ya wale watakayeacha kuelekea kumwomba Allah pindi wanapokuwa na matatizo, wakaelekea huko sasa kuwaomba wapiga ramli ndio wawaombe, hukumu yao ipi, ili tujue uzito wake kwenye upande huo.
Swali lizuri sana na ni katika mambo ambayo tushayapitia, lakini ni vizuri kweli katika kuonesha madhara ya kwenda huko. Kama tumekatazwa, aya hizi zinatupa akida na kuweza kuweka nyoyo zetu ziwe na tumaanina, ziwe na tranquility na utulivu katika kumtegemea Mwenyezi Mungu pale ambapo tunapopata mitihani ya kila aina. Mitihani ya kifamilia, mitihani ya afya, mitihani ya watoto, mitihani yoyote yale. Zinatusaidia hizi aya kutuonesha kwamba pa kukimbilia ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tusikimbilie pengine. Sawa. Sasa kitabia na kimazoea ambayo tunaona katika baadhi ya community, wala sio tu sisi Waswahili kama nilivyotaja, bali sehemu mbalimbali nyingi sana tunayo mazoea ya kwenda kwa kukimbilia kwa waganga moja kwa moja, shekhe fulani huko, shekhe anajulikana dini, au tunawakimbilia huko. Sasa na katika darasa nyingi zilizopita tulionyesha kwamba madhara ya mtu kwenda kwa kukimbilia wale ambao tunawaita kwamba ni waganga, kama utaita waganga, kama utaita mashehe, kama utaita nini. Tumesema katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba man ata arrafan au kahinan, yule ambaye atakayemwendea yule arrafan, yule mtu mwenye ngoja nikupigie ramli, ngoja nijue mambo yako, bila wewe kumwambia, kishajua wewe uko hivi, wewe uko hivi, uko hivi, anajifanya yeye ni mjuzi wa kuona mambo ya ghaibu, Au kahinan, au kuhani yule, ngoja nikufanyie hivi hivi, na yale yote tuliyokuyaonesha hapa, ule uchafu ambao wanaoyafanya, tukawafichua zile siri zao wanavyovifanya. Kwa hiyo Mtume anatuambia atakayemwendea mtu kama huo kumuuliza, fasalahu, Kumuuliza tu jambo, basi siku 40 swala zako hazikubaliki. Hiyo ni mujarrad kuuliza. Haya, ukakubali yale ambaye anayekwambia, fasaddaqahu bima yaqul, ukayakubali yale anayekwambia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi utakuwa umekufuru yale ambayo mtume amekuja nayo, kwa sababu unakwenda kinyume. Amekwambia wewe tegemea Mwenyezi Mungu, wewe una mtu mwingine ambao unategemea. Hiyo ni hadithi ipo na nyingi. Sasa tulionyesha wale waganga wanawategemea kitu gani, wanategemea kitu gani, tukajua kama kumbe hawa wanategemea wale maruhani au majini ambao wanayofanya nayo kazi, wale ndio wanawashughulikia, wale ndio wanawafanyia mambo yao. Unaona? Na hiyo tukazungumza, Qur'ani inasema kutiba alaihi annahu man tawallahu, shetani huyo ni adui wenu. Shetani sio tu ibilisi, bali na yoyote kiumbe kama huyo ambaye anayeshirikiana na shetani katika kuwatoa watu katika tauhid na kuwapeleka katika njia za upotofu. Sasa wanatumia mbinu nyingi kuwaingia watu na kushirikiana na wale waganga. Sasa Mungu kishasema kutiba alaihi annahu man tawallahu, wewe ukisha kimeshaandikwa kabisa, ukimfanya yule sasa ndo mlinzi wako yule, kama ni jini, kama ni rohani, kama yule mganga, basi fa annahu yudhilluhu, atakupoteza, wa yahdihi ila adhabi sa'ir, anakupeleka katika adhabu iliyokuwa kali. Hiyo ni wazi kabisa. Hata kama yule atakuja kusema bana, hapana, mimi ni jini wa Kiislamu, mimi sio shetani, hapana. We jini wa Kiislamu haukuambiwa uje kuwatibu wanadamu. Kuwa nenda kwenye ulimwengu wako, kaa huko katika ulimwengu wako, ndio Mungu amekwambia hivyo. Fanya ibada, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, niliwaumba majini na watu wakae wananiabudu, kila mmoja amwabudu Mwenyezi Mungu kivyake. Sio wewe uje sasa uanze kutuambia utakuja kutufundisha uganga, utakuja uganga. Mbona huji msikitini kuja kutolea mawaidha? Mbona mpaka wewe ushirikiano wewe ni una sisi, iwe tu ni mambo ya uchawi, iwe mambo ya uganga, hakuna lingine lolote la kheri. Haunisaidie watoto kwenda kusoma shule, haunipelekee watoto shule, haunisaidii kitu chochote, hauji msikitini wewe ukasema bana, mimi ni jini mzuri, ngoja niwaambie ni mawaidha yako hivi, Waislamu wanakufa Palestini huko, hamweni mkawasaidia, lakini unakuja kutupoteza sisi huku eh? Na Mungu amesema wa yauma yahshuruhum jami'an ya ma'ashara aljinni qad istakthartum min al-ins. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atasimama na anawaambia, enyi makundi ya majini, anawaambia kundi la majini, qad istakthartum min al-ins, mmefanya ufisadi, uchafu, kutafuta wafuasi katika kwa wanadamu. Wanadamu wenyewe watakiri, waqala awliyauhum min al-ins, wale wa jamaa zao wa wanadamu walikuwa wakishirikiana nao watakhir, rabbana istamta'a ba'duna bi ba'd, e Mola wetu, kweli huko duniani tulikuwa tukinufaishana sisi kwa sisi, walikuwa wanatusaidia sisi, tunapiga watu maramli, tunafanya hivi, na wale watu wanatuletea pesa, tunafanya hivi, lakini wabalaghna ajalana alladhi ajalta lana, leo sasa time imefikia yale walikuwa umetuahidi. Qala an-naru mathwakum, Mungu atawaambia moto ni yote ndio makazi yenu. Sasa hivi ni vitu ambavyo tunaviona na aya ziko ndani ya Qur'ani, tusisome, tuzielewe, tusifanyie kazi. Hata kama ni shekhe fulani ndio anafanya hivyo, yeye mwache afanye, anajua kabisa vizuri kama anayefanya ni kufru, ni uchafu. Wale walikuwa majini wema wazuri wale hawana time na wewe, wako kumwabudu Mwenyezi Mungu Mola wao na kumwogopa Mola wao, hawana yoyote. Lakini tunaambiwa, tunapotezwa, tunafanya nini, na yote ni mengi ambayo tushazungumza sana kwenye hili, kwenye madarasa kama haya ya kuwaonesha kwamba hizo njia ni njia chafu, ni njia za upotevu. Yaiduhum wa yumannihim, watakwambia maana mimi tutakufanyia hivi, tutakufanyia hivi. Sasa subhanallah, leo siku hizi huko Matanzania utaona watu wanajinasibu kwamba mimi nina majini, sijui mimi niko hivi, majini amenipa mamilioni. Nafikiri mnaona katika media siku hizi vile uchafu unaweza kudhihirika wazi kabisa. Sasa hii anawavuta watu ili tuone kama kumbe kuna majini wa wema kheri, kuna uganga wa kheri deri. Lakini yote hiyo Mungu amesema katika Surah An-Nisa, yaiduhum wa yumannihim. Shetani huwa anawaleteni, anawaahidi tutakufanyia hivi, tutakufanyia hivyo, na wanaletea tamaa. Wama yaiduhum shaitan illa ghurura. Mwenye shetani hakuna atacha kuahidi isipokuwa ni udanganyifu mtupu tu. Yeah. Sawa, yani hivyo ni vitu ambavyo ni lazima watu tuelewe na tuwe tunakumbushana sana tena sana.
Yaumul qiyama Mwenyezi Mungu atawasimamisha hao majini na sisi atawaweka pale, awaambie na waganga hao walikuwa wakiwategemea. Atawaambia kabisa ahaula, atawaita na malaika na kundi la malaika, kundi la wanadamu, kundi la majini. Ndio viumbe vitatu viliumbwa. Malaika waliumbwa wenyewe wanamwabudu Mwenyezi Mungu wala haumuasi. Sisi na majini ndio tunamwabudu na tunamuasi, tunamwabudu tunamuasi, na ndio tutahesabiwa. Sasa yaumul qiyama makundi matatu Mwenyezi Mungu ataleta, atawaambia wa yauma yaqulu, atawaambia malaika ahaula iyyakum kanu ya'budun, anawaambia hao wanadamu walikuwa wakiwaabudu nyinyi. Malaika watasema subhanak, utakasifu na kwako Mwenyezi Mungu, sisi hatuwezi kwa hawa walikuwa wanatuabudu sisi, bal kanu ya'buduna aljin, hawa wanadamu hao walikuwa wakishirikiana na majini, wakiwa wakiwatumikia na majini, walikuwa wakiwaabudu majini. Wafi kuabudu mpaka umweke pale tu na swali, kushirikiana naye, kukubali na amri zake, kumfanyia anayoyataka, vyote hivyo ni katika ibada unamfanyia yule. Atawaambia watakiri kabisa, hawa wanadamu walikuwa wakiwaabudu majini. Aktharuhum bihim mu'minun, wengi kwa hao wanadamu, kwa hao majini na hao waganga wao walikuwa wakiwaamini. Hii kuonesha vile watu wanaamini wale waganga, na waganga wanatumia majini. Hakuna waganga, labda wewe tu ni mganga mwenye anafanya dua, anafanya tu ruqya na nini yale, lakini wengine wengi asilimia wana mahusiano na majini bila wewe kujua, kwa sababu unapokwenda hauwezi kujua anashirikiana na nani, anapata nani, anapata habari kutoka kwa nani. Na vyote Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia. Walikuwa masahaba zamani wakienda, anasema ya Rasulullah, kunna na'atul kuhan fil jahiliya, tulikuwa tukiwaendea makuhani katika wakati wa jahiliya. Sasa Mtume akamwambia la ta'atul kuhan, msiwaendei tena, kwa sababu huko zamani kabla ya Uislamu walikuwa wakiyafanya. Mtume akataza. La. Sasa wakaona ajabu, ya Rasulullah, innahum yuhadithuna ahyana bi ashyan fayaquna haqqan, mbona kuna kipindi wanazungumza maneno na yanakuwa haki, yanakuwa kweli. Na sisi kweli kuna mtu anakwenda anakwambia, kabla ya wewe kuniambia nimeshakujua wewe umetoka Uingereza, umetoka Ufaransa, una matatizo na mtoto, una matatizo ya mke, una matatizo ya kazi, anakupa historia yako yote mpaka sasa, no, gaga mkali huyo bana, yani hata hajaniona kisha naambia. Haujui. Na masahaba alimwambia ya Rasulullah, mbona wanazungumza mengine ya kweli? Au mwambia tilka alkalimatu min alhaqqi yakhtafuha aljinni fayaqiru fiha udhni waliye, ni maneno wale mjini ule anazungumza na karini wa huyu, kisha mwambia, alafu huyo jini analidondoza kwenye ile usikio la ule jamaa yake mganga, anampa habari zote. Basi hakuna siri, there is nothing, hakuna kitu cha ajabu cha siri hapa. Ni sisi kufichua na kuelewa mafunzo ya dini yetu kwa uwazi vizuri, tukaambizana, sio katika madarasa tu misikitini, mawaidha yakawa kwa wingi, na sisi tukatafuta ili tuwaidhike na tuwe na ile awareness na conscience ya kwanza kwamba kweli hau ni uongo wa waganga, hakuna lolote hapa tunataka nini, ni uchafu uliokuwa mkubwa. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu atulinde sote.
Naam, jazakumullahu khairan Sheikh Hamza kwa ufafanuzi huo wa suala la Abu Abdurrahman. Nafikiri atakuwa amefahamu na ameridhika na jawabu lenyewe. Naam, inshallah kama kuna mwingine ambaye atakuwa na suala lake ima na taaliki, inshallah unaweza ukafungua maiki yako kwa kuchangia kwa lile ambalo utakuwa unataka kutujuza sote inshallah. Allah akujaze khair. Naam, nafikiri itakuwa imefahamika. Jambo la muhimu tuzidi kumwomba Allah atusamehe kwa popote pale ambapo tutakuwa tumemkosa kwa kujua na kutojua, na kwa haya ambayo Allah ametukumbusha tunakariri kwa mara nyingine, tusiende tunasema kwamba Sheikh Ahmad ametuletea aya 7 ambazo ukishikamana nazo huhitaji tena kusoma Qur'ani sehemu nyingine. Haijazungumzwa hivyo, wala si kwamba Mtume Muhammad sallallahu ndiye kaelekeza hizi aya 7, lakini ni juhudi ambayo imefanywa na huyo ambaye sahaba mmemsikia na jina lake limetajwa, ambaye kasilimu zama za Saidina Umar, na yeye katika kutafakari Qur'ani, jambo ambalo Qur'ani imezidi kutuhimiza sote tuzidi sana kutafakari na kutadabbur. Na unaweza ukajikuta wewe umeogelea sana katika kuipenda Suratul Ikhlas, ikawa ni sababu ya Allah kukupenda na kukuinua daraja na kukuingiza peponi. Tunamjua mmoja miongoni mwa masahaba wa Mtume Muhammad sallam alimteua wakisalisha Waislamu.
Sahaba huyu kila alipokuwa akiwasalisha Waislamu, kabla ya kusoma sura nyingine baada ya Suratul Fatiha, alikuwa akisoma Suratul Ikhlas. Mpaka masahaba akamwambia, bana, mbona wewe tunaona unatufanyia jambo ambalo hata mtume hajatufanyia? Wakamwambia, bana, sisi tunakuomba utakapotusalisha usiwi ukisoma Suratul Ikhlas na kwa kila rakaa yako ambayo unatusalisha. Akaambia, bana, mimi siwezi nikabadili mfumo nilionao, na iwapo nyie mnaona kwamba hamjaridhika na hili ninalolifanya, basi tafuteni mwingine imamu, mimi siwasalishini. Ikabidi maswahaba wakachukua jukumu la kwenda kumshtaki kwa Mtume Muhammad sallam. Walipokwenda walimfikishia Mtume ujumbe, Mtume akamwambia, hebu rejeeni kule mkamuulize ni kwa nini huwa anafanya hivyo kila anapokusalisheni yeye, baada ya Suratul Fatiha, kabla ya kusoma sura nyingine anasoma Suratul Ikhlas, anasoma Qul huwallahu yote mpaka mwisho, halafu ndio anasoma sura nyingine na kuendelea sala. Walipokwenda kumuuliza yeye akawaambia, li annaha tasifu arrahman wa uhibbu an aqra sifatahu, kwa sababu hii Suratul Ikhlas inamsifu, inamtukuza, inamtaja, inainua utukufu wa Allah wa Arrahman, wa uhibbu an aqra sifata, na mimi ninapenda kutaja sifa za Arrahman, mwingi wa kurehemu. Ikabidi akampelekea Mtume jawabu lake. Mtume alipoambiwa jawabu akamwambia, basi enendeni. Jibrili pale pale Allah akamleta Jibrili kwa Mtume Muhammad sallam, akamwambia Mtume, huyo penzi alilonalo kwa hiyo Suratul Ikhlas basi imekuwa ni sababu ya Allah kumuingiza peponi. Na huu ni miongoni mwa sahaba ambao tofauti na wale masahaba 10 aliwabashiria Mtume Muhammad sallam pepo, na huu ni miongoni mwa sahaba ambao Mtume kambashiria pepo, bado yu hai kwa kupenda kwake tu Suratul Ikhlas. Kila alivyokuwa akisali baada ya kusoma Suratul Fatiha, kabla ya kusoma sura nyingine, ataanza Suratul Ikhlas, qul huwallahu yote, halafu na ndio atasoma sura nyingine kadiri na Allah alikuwa amemwandaa kwa hiyo siku kusoma sura hizo. Naam, huyu ni mfano mdogo mmoja na mifano hiyo ni mingi. Kwa hivyo aya hizi zimekuja katika hali ya kuzidi kujizindua. Kila mara unapoona lile zito ambalo lilonalo, jitahidi hizi aya jipangie mwenyewe. Kama utaanza usiku huu na aya ya kwanza, isome, ifahamu, na unapoanza kuisoma baada ya billahi minash shaitani rajim na bismillah yako, muombe Allah, nakuomba nipe ufahamu mwema wa aya hii na uijalie kuwa ni mfumo wangu kamili wa maisha. Alafu nenda nayo kwa muda wa wiki, mwachie Allah na wiki ya pili nenda kwa aya nyingine. Lakini kila mmoja jipangie kwa mfumo na wakati wako ulionao kadiri unavyotaka kujikurubisha na Allah. Si kwamba katika kufanya hivyo ndivyo Mtume alivyofanya, ndivyo maswahaba walivyofanya, lakini katika kusaidizana katika yale yote tunayoyasoma na kuyatia maanani. Na jambo jingine ni kwamba tuzitayarishe nafsi zetu kuwa tayari. Tumekwenda katika mlolongo wetu huyu wa adhikari tena, katika hali ya kufanya adhikari tulivyoamka hadi tulipotoka nje mpaka leo, katika kuilea nafsi yetu, nafsi zetu ni vipi tuzidi kushikamana. Na unaposoma Qur'ani mwenye kutadabbur kwa Qur'ani, mwenye kufikiria kwa Qur'ani na kumwomba Allah akupe taufiki ya ufahamu mwema na kuitia maanani. Kwa hivyo inshallah tutakwenda na adhkari zetu, ikiwezekana inshallah Jumapili ijayo tena tunakwenda katika huyo mlolongo tena wa adhkari zetu, na kama vile na leo tumeendelea nao, na inshallah baada ya hapo tutayarishe nafsi zetu, kwa sababu itabidi tena tuulizane tena kama tulivyofanya kwenye mada ya shirki alipotupeleka Dr. Nasser, na tutapelekana tena katika huyu mfumo tena, ni vipi katika hizi adhkari tumezifahamu vipi, na inshallah tena itabidi sisi wanafunzi tufungue maiki zetu tena tusome mbele ya mashehe wetu, ikiwa ni adhkari ya kuamka ni hivi, ikiwa kama nimengatuka katika usingizi wangu ni hivi, nimetoka nyumbani, nimeingia kwenye kipando changu ni hivi.
Recording stopped.
Yani tuende katika huyo mfumo kadiri na Allah atakapotujalia inshallah. Nani tuwe tayari tuanze kuzipitia tena hizi adhkari, hata na hizi aya 8 ambazo Sheikh Ahmad katuelekeza leo. Inshallah tuende tena tuzisome, tuwe tayari. Na kwa wengine inshallah siku itakapofika wiki ya pili baada ya wiki ijayo, tuwe tayari kuweza kuzikariri mbele ya mashehe wetu, si kwa kujionyesha mbele ya mashehe, lakini kwa kumuonyesha Allah kwamba tunashukuru Allah kutupa neema ya kuweza kuipata elimu hii, na tunazidi kumwomba Allah taufiki ya kuitia maanani kadiri na atakavyotujalia yeye mwenye nguvu na mwenye uwezo. Na tunakumbusha kwa wapenzi wa somo ya kwamba kesho tena ni Jumatatu. Kwa wale ambao wanataka kuzidi kujikurubisha na Allah, mnaweza mkaamka na saumu yenu na mkakumbuka kwamba Jumatatu ilikuwa ni siku ambayo Al-Mustafa Muhammad sallam akazaliwa, Na miongoni Jumatatu ni miongoni mwa siku za wiki, Jumatatu na Alhamis amali zetu zinapelekwa kwa Allah, na Mtume alikuwa akipenda amali zake zipelekwe kwa Allah na huku anasaumu.
Recording in progress.
Na tukumbuke tena tuko mwezi wa Rajab, fala tadhlimu fihinna anfusakum, tujitahidi katika mwezi huu wa Rajab, ni moja miongoni mwa miezi mitukufu, tusidhulumu nafsi zetu, bali tuwe miongoni mwa wale ambao tutazidi kujikurubisha na Allah. Na miongoni mwa njia ndio njia hizo za saumu, miongoni mwa njia za kujikurubisha na Allah ndio njia za kutadabbur kwa aya hizi ambazo tumepewa. Miongoni mwa njia za kujikurubisha na Allah ni kukithirisha kustaghfiru, kukithirisha kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusisubiri tu Ijumaa tumsalie Mtume, lakini tuzidi tena kutafakari na kukariri kwa zile adhkari zote ambazo tumeelekezana hadi itakapofika wiki ya pili baada ya wiki Jumapili ijayo, tuwe tayari sote tena kujaa kwa wingi katika darasa letu hili na kuwaonyesha mashehe wetu katika shukurani zetu kwa Allah ya kwamba wale wanaotufundisha tunatia maanani kadiri na Allah anavyotujalia. Na nafikiri na Sheikh Ahmad anaweza katukumbusha, nafikiri kuna tangazo tena kutoka upande wa FOBA kuhusu fuko la maziko. Inshallah Sheikh Ahmad nafikiri unaweza kutukumbusha zaidi kuhusu hilo.
Naam. Nafikiri kiongozi wa FOBA ameweka hilo tangazo inshallah. Ni kuhusu ile mfuko letu la mazishi ambalo mwaka huu tumechelewa kidogo, lakini ilikuwa ni katika kuwapa watu fursa na kutengeneza vile vile mfumo wa konti ambayo itakuwa inawekwa pesa hizo. Kwa hiyo fuko la mazishi katika mwaka 2024 limefunguliwa. Kama mnavyojua, kila mwaka huwa tunachangia, kila familia inachangia paundi karibu 80 wale wenye kuishi Uingereza. Kwa hiyo kila familia inachangia paundi hizo kwa mwaka. Kwa hiyo pakitokea msiba moja katika familia, kwa hiyo fuko lile linachukua gharama za mazishi ambayo tunajua sote kama gharama za mazishi nchi za Ulaya ni kubwa sana. Huko Uingereza imefika mpaka paundi 4,000, yani takriban kwa euro zaidi ya euro 4,500. Sasa inaweza kafikia mtu mmoja familia inakuwa haikujiandaa. Kwa hiyo tukatengeneza mfuko huu ili kuweza kusaidiana. Ni kama vile sadaka tunaziweka pamoja, wala sio kwamba ni pesa zinafanywa kazi alafu zinarudishwa, la, ni kama sadaka tunachangia, kama vile vile ilivyokuwa zamani, mtu anafariki tunachanga mwenye 10, 20, 50, 100, alafu tunakusanya hizo pesa tunaenda kumzika. Sasa kuliko kusubiri siku hiyo ya mazishi, ni vizuri tuwe na mfuko ambayo tunazichangia hizo pesa, tunaziweka kila mwaka, alafu likitokea inshallah tunatoa yaweza kumsaidia. Ndio lengo la fuko hilo, na alhamdulillah limewastiri wengi miongoni mwa ndugu zetu. Mwenyezi Mungu awarehemu na waghufurie huko waliotangulia. Na sisi vile vile inshallah tutazidi kumwomba Mwenyezi Mungu atushikamane, atujalie kushikamana pamoja katika kustiriana na jambo kama hili la ibada. Ibada kama hii ya kuzika ni ibada nzuri sana, ni ibada muhimu sana, na katika nchi kama hizi ni muhimu sana kwa sababu watu tuko sehemu mbalimbali. Kwa hiyo inakuwa ni tabu, mtu yuko Manchester kule kuja kumzika mtu yuko London, au mtu yuko London ende akamzike mtu yuko wapi Leeds, inaweza kuwa kwa ugumu. Kwa hiyo inakuwa inarahisisha fuko ile, linakuwa linatusaidia sana katika kusaidiana kuliko kuanza kuchangishana siku hiyo hiyo. Na sisi Waislamu tunajua kwamba mtu akifariki aharakishwe zaidi kwenda kwenye makazi yake kuliko kumweka siku mbili tatu katika kusubiri michango ya watu. Kwa hiyo ndio ilikuwa malengo la fuko hilo, wala sio malengo ya biashara, wala sio malengo ya faida nyingine, isipokuwa ni malengo hayo ya kuweza kusaidiana na kutoa sadaka. Unapomtoa sadaka yako ile ikimzika mmoja, basi unapata faida. Hali kadhalika na wewe itaweza kuwasaidia wengine katika siku zingine itakayokufikia. Kwa hiyo tangazo liliwekwa hapo, na tarehe 28 mwezi wa pili ndio ilikuwa imewekwa mwisho, lakini tunazungumza na viongozi kuambia kwamba kama inawezekana kuongeza mpaka mwezi wa tatu pengine, lakini kwa sasa ni tarehe 28. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza kujiandaa waanze kujiandaa inshallah kuweza kutoa pesa. Kuna wale wenye kukusanya pesa sehemu za London, sehemu za Coventry, sehemu za wapi, watakuwa katika kushughulika na jambo hilo insha Allah. Naam.
Naam, jazakumullahu khair Sheikh Ahmed kwa ufafanuzi huo. Nafikiri wengi ndio tumekumbushwa hapo, na kwa wale ambao Utakuwa unawafahamu inshallah, unaweza ukawazindua tena watu wazidi kukumbushwa zaidi, na ni vizuri watu waweze kusoma hilo tangazo kwa sababu kuna baadhi ya information ambazo president kazidisha. Kuna wale ambao family zitakuwa zimeongezeka, wengine wa members wa family wamekuja, kuna wale ambao watakuwa wametangulia mbele ya haki. Kwa hivyo ni vizuri na kuweza kuupdate data za wote wahusika inshallah, kadiri na Allah atakavyojalia. Naam, nafikiri tutakuwa ni wenye kutosheka na kiwango hicho ambacho Allah ametujalia kwa siku hii ya leo, na tutazidi kumwomba Allah tusamehe popote pale ambapo tutakuwa tumemkosa kwa kujua na kutojua. Na Allah mwenyewe azidi kutupa taufiki ya kudumu miongoni mwa waja wake wema wanaojitambua na kujifahamu na kujitambua, na ambao tutazidi kubadilika ili tushikamane na kalimatu tauhidi la ilaha illallah hadi tutakaporejea kwake na huko ameturadhia. Tutazidi kumwomba Allah waponye wagonjwa wetu wote tunaowajua na tusiowajua, wagonjwa waliopo majumbani, hospitalini, wanaojifahamu kuwa wanaumwa na wasiojifahamu, na wale ambao maradhi yako njiani kujitokeza, Allah alinde asijitokeze maradhi hayo, na wale ambao maradhi yao takuwa ni sababu ya kurejea kwa Allah kwa jina lake la afu, Allah wasamehe madhambi yao yote, na kwa huruma wake na utukufu wake atujumuishe sote firdaus al-ala bighairi adhabi wala hisabi. Na tunazidi kumwomba Allah kwa huruma wake na utukufu wake, yeye mwenye nguvu na mwenye uwezo, azidi kuongoza kizazi chetu na kizazi cha kizazi chetu kwa huruma wake na utukufu wake, na atujalie sote kuwa ni wazazi wema ambao tutazidi kushikamana na Qur'an na mafunzo sahihi ya Mustafa Muhammad salama kwa ufahamu mwema waliokuja nao, walishikamana nao maswahaba wa Mtume, wanafunzi wa maswahaba wa Mtume na wanafunzi wa wanafunzi wa maswahaba hadi tutakaporejea kwa Allah na huko ameturadhia. Tunazidi kumwomba Allah angatue matatizo yote yaliyopo katika famili zetu kwa kujua na kutojua, mazito yaliyopo baina ya mke na mme, mke na mme, mme na mke, wazazi na kizazi chao, wazazi na wazee wao, ndugu baina yao, na wote wale ambao wana migogoro baina ya nafsi zao na Allah. Allah azidi kuwapa usahali kwa huruma wake na utukufu wake, na sote Allah atujumuishe miongoni mwa waja wake wema, warithi wa firdaus al-ala bighairi adhabi wala hisabi. Na tunazidi kumwomba Allah kwa huruma wake awafanyie usahali ndugu zetu wa Palestine na wote wanaonyanyasika kwa njia moja ama nyingine ambao ni Waislamu, na wote wale ambao wamezidi dhulma kujidi ya Uislamu na Islamu na Waislamu. Allah yeye ndiye hadi, yeye ndiye mwenye kuongoza kwa hidaya yake, aweze kuahidi wote na wawe ni wale ambao watainua bendera hii la Uislamu na kushikamana na kalimatu tauhidi wao na kizazi chao kadiri na Allah atakavyojalia. Na ima wale ambao Allah amezidi kuwaona watazidi kuwa ni dhulma na fitna kwa Uislamu na Waislamu, basi Allah mwenyewe jukumu lao alichukue mikononi mwake, na yeye mwenyewe Allah awape lile linalowastahiki kwa unusura, kwa utukufu wake. Na tunazidi kumwomba Allah yeye mwenye nguvu na mwenye uwezo azidi kutungatua na hali zote za sintofahamu katika maisha yetu, katika siha zetu, katika mifumo yetu ya maisha na ufahamu wetu, na kila lolote lile Allah asilolipenda kwetu kutokana na viungo vyetu vyote vya dhahiri na siri. Allah atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakuwa ni waja wake wema, warithi wa firdaus al-ala bighairi adhabi wala hisabi, kwa huruma wake Allah. Hatuna mwingine wa kukimbilia, kutarajia, kutegemea kila msaada ila yeye Allah. Allah tunazidi kumuomba tusamehe kwa mapungufu yetu ya dhahiri na siri katika ibada zetu, na tulinde kila aina ya mapungufu katika ibada zetu sote na Waislamu wote toka baba yetu Adam hadi Muislamu wa mwisho atakayesimama na kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hatuna mwingine wa kukimbilia, hatuna mwingine wa kutarajia, kutegemea katika msaada ila yeye mwenyewe Allah, yeye mwenye nguvu na mwenye uwezo. Innahu ala kulli shay'in qadir. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tukutane Jumapili ijayo kadiri na Allah atakavyotujalia kwa darsa ya muendeleo wa darsa yetu hii ya dhikri, na huku nafsi zetu tuweze kujitayarisha kupitia yale yote ambayo tumeyasoma katika darsa letu la dhikri. Itakuwa ni Jumapili, baada ya Jumapili hiyo ijayo, Jumapili nyingine itakuwa ni wakati wetu sisi wanafunzi kuzidi kujifaragua na kuzisoma adhkari hizi ambazo Allah ametufundisha kupitia mashuhuri wetu, ili tuzidi kumuonyesha Allah shukurani zetu ya kwamba darsa hili tumezidi kushikamana nalo kwa ajili yake Allah. Na tunakumbusheni pia Jumaa Alhamisi ijayo itakuwa ni tarehe 13, ayamu belo zitaanza Alhamisi hii ijayo. Baada ya Jumatatu kesho ni kwamba Alhamisi ijayo, Ijumaa ijayo na hii Jumamosi ijayo ayamu belo, kwa wale wanaopenda sana kusaumu hizi saumu za siku tatu, Za kila mwezi. Kwa hivyo inshallah tukumbushane tena na tushikamane nayo na tuwe na nia kwa leo, hata kwa wale ambao watatangulia, Allah atatupa ujira wa kwamba tumeswaumu kwa nia yetu njema ambayo tutakuwa nayo. Alhamisi ijayo ndio tarehe 13 ya Ayamu Belo, siku nyema, siku meupe itakuwa imeanza. Kwa hivyo tuanze kutia nia. Allah akitujalia tukiwa na siha njema na kamili, tutakuwa ni wenye kusaumu saumu hizo pia, yani Alhamis, Ijumaa na Ijumaa mosi, kadiri na Allah atakapotujalia, na tuzidi kuwakumbusha wengine, na tukumbukeni pia kwa ajili ya Allah daima tunakupendeni nyote, na Allah akujazeni kheri na akulipeni kila la kheri kwa kuhudhuria darsa hii, na msisahau pia kuwafikishia wengine kwa wale ambao watakuwa hawakuweza kuhudhuria kwa sababu tofauti za kimaisha. Na kwa ajili ya Allah tena tunakupendeni nyote, tukutane tena Jumapili ijayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.